Okay, live in 3, 2, 1, live. Proceed.
Tupo live. Karibuni sana, karibuni sana. One more, one more to go, one more to go, one more to go, one more to go. Welcome, welcome, sit down. Have a seat somewhere. Yeah. Mapunja Nation is in the building. Mapunja ni nini?
Hiyo ni group ya Wakale wa Keiyo.
Eh?
Watu ambao ni ngumu kutoa mali kama watu ambao ni ngumu kutoa pesa. Hawezi vunja tao.
Eh.
Mapunja.
Oh, haizi vunja thao.
Hawezi vunja.
Oh, okay. Wanaitwa Mapunjan.
Ni Mapunja Nation.
Okay. Wao ndo wameshajaja huku.
Wao ndio wako ndani ya nyumba.
Okay. Mika Kipngeno ndo nimemuona. Ehe, DJ Alova ako hapa, Stacy Mwindi ako hapa, karibu sana. Zipi anasema shie.
Shie.
Shie. Anasema shie.
Shie.
Yeah. Franco Kironko ako hapa, watu wa 44. SengeHelena walking style iko chonjo. Stuttgart tunakutambua, haikuzo. Huyo ni Hayawi Hayawa. Mungei anasema chamegei Senge.
Chamgei.
Masai anasema tos majehova u.
Sini God mami.
Oh, hiyo ni maisha hivyo.
Sini God.
Haya, what's up everybody? This is a Max is in the building. Maxwell karibu sana. Karibu sana. Senge is in the building. Karibu sana. Brenda Kapuya anasema stingy. Lorin Lampa Eldoret iko locked in. Mary Chebet anasema locked, much love. Oya oya Daniel Wekesa, Senge Neyon. Nenyon.
Nenyon. Wetu, shangazi wetu.
Ah, Stella Bor. Oh, Senge ni shangazi.
Senge ni shangazi.
Oh, ni Senge, si Senje.
Eh.
Ah, sasa ndo napata, nakupata. Senge iyo mune.
Achamege.
Ehe. Ati Obizi nikikumbuka ulikuwa unaendesha nani kwa wheelbarrow naisha nguvu. Hata mimi naisha na nguvu. You and I both. Yeah, sisi wote tunaishiwa na nguvu. Yeah.
Nikiangalia hivi chini, hako kanywele kako smart, nikiinuka hivi. Mko like, yo, what happened to your hair? But nikiangalia hivi chini hawezi jua hata ni kama nimenyoa, si ndio? Hamwezi jua nimeshave. Senge atatuambia kama wanaume inafaa wanyoe. Tutaongea juu ya maneno baadaye. Bina Senge no Senge. Nishapangwa. Foreign we uko late. Uko late, uko late. Melbourne tumekuamkia Senge nenyo.
Huko ni Melbourne, Australia. Oh.
Chamgei Senge, huyo ni Jaden.
Cheten mambo.
Ati wacha ni heal heartbreak huku. PM update ametandikwa heartbreak yake polepole, amerudi kulia na sisi hapa. Salimia anti yangu Brian Kiber amesema hivyo, nimekusalimia.
Heartbreak na hii baridi huyo kumbe hakuhurumiwa.
Na uko na watu wa Australia wengi.
Huko ndio niko locked.
Nasema locked. Okay. Ngoja, hiyo unafanya ni intentional ama ni homa uko nayo?
Ni shangazi, sijui ni mate imejaa kwa mdomo ama nini, sielewi hata mimi.
Oh, sasa hino nimekupata. Do we give you serviette? Like, but it's fine. Finland, hey, umekuja na watu ma international. Hata Finland hawatuonangi huku.
Huko ndio nimewabeba.
All of a sudden wanatuona huku. Ziwa is locked in. All right, baridi ni kama ndio ilifanya Daudi achungulie mtu akio. Oh, Daudi baridi kama hiyo. Okay, Mogadishu locked in. Hata wa Mogadishu ni wako. Mtu wa Benjamin Oduol.
Wasitulibue.
Tosmo Jehova. Oyaro Ribambo anasema Oburu Oyaro Ribambo pamoja na my better half Regina Waiwa Mutuku from Mbotela Makongeni Jogoo Road. Wase wa Mbote karibuni sana. Mbote ilikuwa area yangu hapo Kongo hapo.
Hapa Jogoo Road. Hapo karibu Rikana.
Hapo Rikana was our supermarket.
Aya. Huko ndio nilikuwa nikaa mimi nikiwa msichana. Wei, hiyo kitambo.
Oh.
Wei.
Tusizoeane. Kama ulikuwa na kama msichana, what are you trying to say about me? It's not even about you anymore. Mimi, hai, mi bado mimi ni kijana, mimi ni Gen Z. Kwanza hapa Tabi Sama anasema Obinna, your looks today are absolutely captivating.
Oh.
I must say you always have a striking appearance and impressive appeal.
Cheso.
Tabi Sam, tutulie, kila mtu ataolewa. Everybody's gonna get laid. Calm down, calm down. Ayombangu hivyo ni slide kwa DM niambie Obinna rada. Oh, but this is umeandika hii.
Lakini unaona kama amekuja kwa comments amejituma zaidi.
Amekuja hapo amejituma na ameandika. Ameandika ikaandikika. Okay. Woi, tena nini imefanyika hapo? Wewe ametuchanganya na hizi comments zake. Obinna, good morning with your team. Good job done. Say hi to Korir. Lydia Isindo amekusalimia. Si usalimike nini? Korir pia salimiki huku. BKTV Melbourne, Australia locked in. Watu wa Melbourne wako huku. Locked in from Dubai, Kamulu.
Kwani hujui kama uko Dubai siku hizi? Watu walishahama huko nani? Wewe peke yako ndio bado uko Kenya.
Oh, okay. Toronto. Sahi ai. Sahi sasa mnatuba ati Washington DC. Ai, zipi?
Hii imekuwa chocha.
Sahi mpaka kuna watu kutoka Tugen. Umewahi kuwa na mafans kutoka Tugen?
Mimi niko na mafans kutoka Tugen. Tugen ni hapa chini, Baringo.
Baringo unaita hapa chini.
Si ndio? Hapa. Ukipita Nakuru hapa chini Tugen.
Hadi ukipita wapi?
Nakuru hapa. Hapa.
Oh, Nakuru ni hapa.
Hapa. Shie.
Sasa unapita Nakuru hivi Tugen.
Hapa ni Tugen hapa Baringo.
Unajua penye Baringo iko wewe? Unajua Baringo ni how many hours from Nairobi?
Si ndio? Wewe umeuliza Mkale direction. Si ni hapa? Hapa chini.
Hapa Mombasa hapa.
Hapa Mombasa hapa. 300 kilometers away. Hapa. Hapa.
Okay. So Wakale na Wakamba ni same.
Shie.
Wakamba pia ni Nova.
No, hapa, hapa,
Hapa tu Nova. Okay, nimekupata. Chamgei Senge. Mko mpaka na watu from Nepal. Lilian Jalemba from Lilian Jalemba Australia. Lilian Jalemba, wewe tusizoeane kwa hii kipindi. Lilian Jalemba anaenda Australia lini? Hata watu hapa Mirema. People are now just dropping at Oregon. Nimo Chege, Oregon. Okay, huyu wa Nyahululu.
Sio Nyahururu tena.
Keti Karika amesema Nyahululu tuko ndani. Huyu wa Nyahululu ni ukweli.
Si angasema Nyahururu tuko rocked.
Nyahululu. Senge, tunakupenda sana mtoto wangu, mpaka huku Ujerumani anajua ile komedi yako na Terence.
Wewe ni Senge watu wote, uo ya watoto. Germany tunakupenda.
Asante, asante.
Locked in from Eldoret, Kapsoya. Yeah, hawa ni wale tulikuwa Eldoret walikuwa na jana wameomoka sana. Si unajua tulikuwa watu wa Munyaka.
Oh, kumbe unajua watu wa Kapsoya wanakuanga wamejibeba.
Eh, sana.
Ni kwa sababu wako na wasudi. Yeah, wanaona ni kama ni foreigners. Yeah, si ndio hiyo?
Na kumbe tu ni watu hapa.
Ni watu wa nyumbani.
Yeah, si tulikuwa pale juu kwa Munyaka pale juu, tunaangalia hivi na mapua. Mvua ikinyesha inanyesha kwetu alafu inateremka inakuja kwenyu.
Inakuja inateremka kwa hiyo mteremko.
Yeah, inaenda kwa watu wa huko downtown. Meru tuko Ndakas, Ken Murithi, Boston, America. We Kikuyu journalist. Leo mmesukuma mpaka watu kwa mpaka Mesopotamia. Kina Zipi wako huko Papua New Guinea. Ai! Ya, ati Albert ako Canada. Ati huku Czech Republic, Czech, unaona Czech Republic. Tunakutambua mbaya. Benjamin Oduol. Mpaka okay, wacha tuanze tu kipindi. David anza juu hao watu zao zimeritipo. What's up, everybody? Ogadi Top is in the building. It's Monday. Okay, it's actually Tuesday, but still over here on Obinna Show Live, it's still Monday. Okay, that Monday line goes well with the introduction. So, yeah, let's assume it's Monday. So what's up, everybody? Ogadi Top is in the building. It's Monday, and it's time for Obinna Show Live. Most definitely, if you haven't watched the previous conversations we've had today, you should make a point of watching them because, woo, we've had quite a blast, all right? We had some guests that were to come today, but kidogo because of time pia, wamesema tusukume next Monday. So we had the MP for Garissa, Wajir. Kwa Wajir South. Si ndio? Yeah. MP Ado, anaitwa Ado. So mpaka next Monday inshallah, and also Ngoni Athuita, anaitwa Ngoni Athuita ama Ole Matope. Pia tumesukuma pia next Monday because pia mambo ya time, all right? So tutakuwa nao next Monday. However, we've had some interesting conversations you need to catch up on. And also the one we're going to be having right now is also another one that is one for the books. On this platform, we aim to inspire and motivate. And most definitely, we're going to be educating you as we entertain you. So unatoka na kakitu, usipojibamba unajifunza, usipojifunza unakuwa inspired, usipokuwa inspired unakuwa motivated. Mambo inasonga namna this, namna that, coming live to you from Samaki Samaki on Othaya Road. Seafood A1, pizza A1, nyama choma. Ooh, you gotta love it. Call the number on the screen, book, so upitie hapa uweze kutry amazing, amazing delicacies na mtu wa yours. Alrighty? Amukuje na your wife, mujaribu hapo pia. Alrighty, suti of course most definitely imetoka pale at Young Tailors, at Young ndio amenifanyia mambo yao. Amenipiga suti moja polite. Sasa unataka suti kama hii unaingia pale Art Young Tailors, wako online, unaambia ni aje Obinna amenituma hapa, nipigeni suti moja safi na wanakutengenezea mambo yako. Alright, filters Davido amesahau kuniwekea, lakini hivi ndo venye nakaanga. Hivi ndo venye mimi nakaanga bila filters. Sasa itabidi mumenizoea kwa sababu kwa kamera mtaniona na filters, tukikutana kwa ground mambo itakuwa imechemuka. Sasa mwanze kunizoea mapema. Sasa Davido amesema oh, kama haonekaniwi hata mimi nisionekaniwe. Sasa mtaanza kunizoea mapema. Hivi ndo venye ninakaanga. Si ndio Kori? Lakini mnidonetie manywele kidogo. Hata ya kuweka tu hapa katikati tukuwe na ile mokia. Ama tuweke ile Ronaldo hapa mbele. Naweza taka kale ka Ronaldo. Ilikuwa 98 ama ilikuwa when? 202. World Cup ilikuwa gani Ronaldo alikuwa ameweka kale ka kitu hapa? Ni majenzi wote. Guy, mko like Ronaldo.
Anachezea Al Nassr, si huyo. Ni 202, si ndio nimesema na mkaniangalia ni kama hata mwelewi. All right. Let's do this for the first time on Obinna Show Live. Senge Helena yuko in the building. Makofi tafadhali.
Shit.
Shie. Senge.
Yo.
Welcome.
Thank you so much.
Karibu.
Asante, nimefika kwa Obinna leo. Obinna Show Live. Naonanga tu. Ndio hii leo niko ndani.
It's honor God.
Hey, kumbe mnakuanga na sofa set mzuri hivi.
Jehovah. Very nice.
Nimeenjoy.
Unaweza kamguu juu.
Oh. Chase.
Umevaa pumps.
Hey, sina kuanga na lugu. Limbu tuku.
Very nice.
Shit.
Ukwaje?
Niko sambamba, sina maneno. We.
Okay.
Ni Mungu tu.
Okay. Okay. Nyumbani umewachaje?
Nyumbani nimewacha watoto wakiwa salama, ni baridi tu ndio imeshika watu huko Eldoret.
Ah.
Mtu mwenye alipewa contract ya baridi ana supply tenda mzuri.
Yaani anapiga kazi.
Huyu anapiga kazi. Baridi ni noma. Noma kabisa.
Mwenye alipewa tenda ya joto ni kama amekula pesa.
Huyu alikula pesa. Kabisa.
Hiyo tenda haikuji.
Unaona mpaka niko na sweta tatu.
Ndio nime notice.
Tatu.
Nataka nikuulize umevaa.
Ni maoni ya nani? Na utapata kuna warembo wamevaa crop top huko kwa sherehe saa hii. Ati free sunshine. Hey, kifua bata hakuna. Huyo unampea tu karibu miaka ngapi? Hawezi fika yangu.
Uko miaka ngapi?
Mimi niko 48 saa hii.
Oh, uko 48.
We, 48. Na bado ni Gen Z, wewe ni sweet 16?
Oh.
Shit.
Sasa uvae hiyo sweta ingine vizuri.
Oh. Hii napendanga kukaa huko. We.
Oh.
I guess pia ni kwa sababu ya uzee.
Oh.
We.
Oh, inajipeleka tu huko.
Inajipeleka peke yake nyuma.
Na hii dera?
Nini bana nayo?
Sijasema kitu ni mbaya nayo.
We.
Nauliza tu yani the inspiration behind it. Sweta tumejua ni baridi.
No.
Dera?
Dera ninaipenda tu. It is my favorite. Na Sunday best.
Sunday best.
Nakuwa nimetangulia kila wakati. Sijawahi badilisha hiyo.
Okay.
We.
Pumps?
Pams ni hiyo tu. I love it.
Ulinunua wapi?
Hii nilichukuanga E10 huko huko kwa Mabunja Nation. We.
Okay. Pesa ngapi hivi?
Hii ilikuwa sijui ilikuwa 150. Lakini nimekanyaga miaka karibu 6 sasa hii.
Ah, imekusukuma sana.
We. Imenisukuma. Eh.
Ah, very good. Very good. Na hiyo nini ya kichwa?
Kitambaa. Hii nilichukua 202.
Ulichukua wapi?
202 kwa soko mpaka leo. We.
Ilikuwa pesa ngapi?
Wakati hiyo ilikuwa 20.
Oh.
Nilichukua na mbao.
Okay. Imekuserve sana.
Imenisap sana.
Oh. Uko na mzee?
Alienda South Africa.
Eh?
Alienda South Africa.
Kufanya nini?
Alikuwa ameanza kuuza masufuria, ameanza kuwa nuisance kwa nyumba. Nikamuuliza nini mbaya? One way to Murang'a.
Huh? Alikuwa anauza sufuria kwa nyumba.
Si alikuwa ameanza kuwa mlevi. Ameanza kuuza mlevi, ameanza kuwa, mimi nikafukuza.
Oh.
Nikabaki nikachunga watoto.
Oh, ulifukuza mzee?
Kwa karakta yangu ninakuanga hivyo, asinanga mzee. Alienda South Africa.
Unajuaje ako South Africa?
Wandering up and down the streets of Soweto, ni nani si alikuwa anaimbiwa? Si ni yeye, ni mzee yangu.
Oh, oh, okay.
We. We.
Oh, but he remembers you.
We.
Mulipatana naye wapi?
Tulipatananga Moro, kulikuwa napeleka maziwa Moro. Ile yenye unapeleka maziwa asubuhi Moro. Hivyo ndio akatoka na mimi. Hivyo ni one way hivyo tukaoleka, hivyo tukazaa watoto. Niko na watoto watatu.
Oh, wow.
Yeah.
Congratulations.
Yeah.
Hawaulizi baba yao?
Oh, hujauliza? Nikiwa ukiuliza nawaambia alienda safari.
Na hii safari haiishi.
Safari hajairudi.
Okay. Haya. Karibu sana. Mimi nimefurahia sana kukuona.
Asante.
Na kuonanga tu kwa online ukikimbia.
Nikipeana masawati na kimbia kimbia nafanya nini? Si umeona nakuwa nimeencourage watu kwa maharusi na masherehe.
Unakimbianga sana.
Nawaambia wachunge ndoa si kama yangu. She. Wewe uko na mtu? Wewe uko na mtu? Wewe uko na mtu?
Sikusikii vizuri.
Uko na mtu?
Ati unasema? Tuk-tuk imefanya?
Uko na mtu?
Ati tuk-tuk?
Mtu.
Ai, mimi simsikii.
Uko kwa ndoa?
Ha? Mimi sitaki kukojoa.
Ama wacha tuache tu hiyo swali.
Oh.
Mimi Ndio fundi wa ndoa.
Oh.
Kama uko kwa ndoa unaweza niambia, tunaweza ongea.
Oh.
We.
Oh, unaendanga una nini?
Napeana hizo mazawadi zangu nini nini.
Oh.
Yeah.
Umefanya harusi kama ngapi saizi?
So far karibu 800. Nimepeana mazawadi kweli kweli. Almost 800 for sure, si uongo.
We?
Nikipea tu glucose, chu nini, kichungi nini, kila kitu. Firimbi, saa nini, kila kitu. Watu waende wachunge ndoa.
Okay.
We.
Siri ya ndoa ni nini?
Siri ya ndoa. Siri ya ndoa ni kukaa pamoja. Siri ya ndoa ni kukaa pamoja. The more mnakaa pamoja ndio the more mnapata siri. Kwa sababu hamtaipata.
Wari, huyu mama yuko sawa, si ndio? Ati siri ya ndoa ni kukaa pamoja. The more mnakaa pamoja, the more mnapata siri.
Si ndio? Mkikaa miaka 40 mtaambia watu mmekaa 40 kwa nini? Mkikaa 10 utaambia watu umekaa 10 kwa nini? Ukikaa mbili ama moja utaambia watu umekaa moja kwa nini? Ndio utapata siri ya ndoa.
Sasa wewe una advisingi watu wako aje?
Waende, they stick together tu. Ndio nawaambianga mambo ikikuwa sagala bagala, don't go south, go north.
What is she saying?
Mambo ikikuwa ngumu, you find a way.
Oh.
Yeah.
Oh, you don't go south, go north.
Yeah.
Shie.
Si wazungu walisema you go south. Sasa mimi nasema go north. Maybe green pastures are green on the other side. Na wewe unang'ang'ana kwenda south.
Okay.
We.
Let me pick your mind on a few things about marriage. Why do men cheat?
Why do men cheat? It is when the environment become hostile. Ule mtu mwenye ulikuwa umemchukua wa kwanza akuwa akikuserve, akianza kukua hostile ndio unaanza kutafuta mwenye ana replace yeye. Hiyo ndio reason why men cheat.
Oh, and women?
Women, reason they cheat, it is when they realize men are cheating. Kabisa. Mke wako hawezi enda kucheat kabla haja realize una cheat. Kabisa.
Oh, so men cheat when the environment become hostile.
Yes.
But women cheat when they realize men are cheating.
Yes.
Oh, so who is to blame for cheating?
Who is to blame for cheating?
Who should we hold accountable?
It is women. Because if they make the environment hostile, this one will go there. But if they pamper pamper this one, he will be coming home early. He will try as much as possible not to do the opposite. Kabisa, me, I can assure you that one.
Now, for those women who are, they are not even hostile, wako tu sawa, but
Utapata tu kuna kikwazo mahali. Huyu mtu hawezi kuwa ameamua leo aseme ni wewe milele, alafu kidogo bado kesho anacheza cheza. Lazima tu kukuwe na kitu.
Okay.
Kabisa.
So you
Labda kama ulikuwa unapakua chakula yote kidogo umeanza kupakua nusu nusu. Umeona? Hapo ndio shida inakuanga imetokea.
Okay.
We. Unapata leo ulikuwa unapakua yote, kesho unapakua nusu nusu, kesho kutwa bado huwashi moto. If you don't get about it, forget about it.
Huh?
If you don't forget about it, forget about it.
I think I'll forget about that one.
Forget about that one.
Okay.
We.
Also, let me pick your mind on something else. Eh? Marriages when you are young. Umesema sasa uko 48.
We.
So when you are young and now, what are the differences in marriages?
People used to stick together kitambo. Kabisa. Hata kungekuwa na vita hiyo sijui mnaitanga nini? Hiyo vita ya nyumbani. We, kungekuwa na watu lakini watu wanakaa pamoja. Kwa sababu walikuwa wanajua you don't run away from the problem. You try and solve the problem. Watu wengi wanakimbia shida. Na utaenda kupata tu shida huko kwenye unakimbilia. For sure kabisa.
Oh, so siku hizi watu wanatoroka.
Wanatoroka shida.
So that's like the main problem.
The main problem is people run away from the problem. You see? And the problem is the problem. You see? You see?
I see.
So people should try and solve the problem before they run away.
Okay.
We.
Shie. The main problem is people run away from the problem instead of trying to solve the problem.
We. Kabisa.
Okay. Nimekupata. Mahari bado wanalipa the way it was supposed to.
No, mahari siku hizi unajua watu wameongeza bei. Si unajua bei pia imeongezeka. Mambo ya masomo, mtoto amesoma nini nini, wanaongeza. Watu wamefanya hata ikuwe biashara nowadays.
By the way.
Yeah, watu wanakuwa msichana wanasema hii ni 5 million.
Hawafai kuwa hivyo.
Haifai kuwa hivyo. That's why unaona mtu akichukua msichana anajua nilinunua.
Anafanya venye anataka. That's why anaweza cheat, juu anajua nimenunua hii.
So inafaa ikuwe aje?
Inafaa kuwa unanisaidia, unani hand over. Unaniambia ni kweli nimezaa, lakini kijana yangu kwa sababu umekuja. Chukua, ona kitu utanipea. Ndio mimi nione. We,
So uko na msichana, mtoto msichana?
Mimi niko na msichana.
Ameoleka?
Bado nitapeana bure. Nitapeana bure kabisa. Mtu mwenye amekuja si amekuja. Puch.
Hautataka chochote?
Ndio mule asiende ku expect vitu mingi. We, unajua expectation ndio kitu mbaya.
Okay.
Kabisa.
Okay. Korir. Huyu ni mama ya nani? Haya, ukienda kwa harusi kupeana mazawadi, hizo idea ulitoka nazo wapi hizo za kupatia hizo mavichungi?
Si mimi ndio nimekaa kwa ndoa, najua hizi vitu venye nakaa.
Hauna bwana, umekaa kwa ndoa aje na huna bwana?
Najua, si ndio nime learn from my mistakes. Si ndio?
Kali, kali, kali.
Si ndio?
Sasa ukajifunza.
Si ndio? Nikajua hapa glucose inahitajika mtu akichoka kwa ndoa. Alambe na aendelee, hana option. Option is not giving up.
Okay.
Umeona?
Ukaona ungechunga chunga vitu, ungemwambia kila kitu.
Achunge, mrembo angechunga maneno, angeconsult kwanza. Kabla, unajua ni kuropokwa ndio inaharibu vitu. Unapata umeongea, you listen but you judge. That is the problem. You should listen but you don't judge.
Okay. Okay. So that is where you came with the idea.
That's where I came with the idea. Na ni mimi kwa sherehe ndio mimi naongeanga. Unajua maauntie wa Nairobi wakikuja wanasema, "Hi auntie, tumekuja na mvua, tunarudi haraka haraka. We wish you all the best, congratulations." Hawamwambii msichana na kijana vitu iko kwa ndoa. Sasa ni mimi ndio nakuja kumwambia.
Okay.
Because I have the details.
Okay.
We.
Utamu ya ndoa ni nini?
Utamu ya ndoa ni kukaa pamoja. That is when you learn and unlearn each other. The beauty.
Okay.
Utamu ya ndoa ni kustick together.
Okay.
Kama umeachana na mtu yako, utafute yeye leo na mkae pamoja muone.
Nani, Korir?
Mtu yeyote, hata wewe.
Eh?
Hata wewe Obinna. Yeah. Si.
Oh, wow, okay. Okay. Kuna ndoa umewahi officiate na wakaenda wakaachana?
Kuna yenye nilisikia kama fununu. Nilisikia kama fununu, sija confirm sana. Lakini si unajua, of course, kwa 100% haiwezi kuwa, of course, lazima mayai moja iharibike kwa gunia.
Malipo na moshi.
Si unajua lazima.
Mayai kwa gunia.
Oh, wanasemanga aje viazi moja kwa gunia mzima, of course, huwezi kosa moja inaharibika.
Okay.
Kuna ingine changamoto inakuwa mingi zaidi mpaka the rubber meets the road until the rubber moves away from the road.
Okay.
Si ndio?
Okay. So umesikia hiyo story? Okay.
Mara mingi kwa hizo ni zile yenye watu wana bump into each other, wanaoana haraka haraka. Hawaja take time, kabla hawajafika huko wanapata kumbe huyu ni temperatures, kumbe ni temperamento.
By the way.
We.
Napata you're in the wrong place.
You find yourself in Egypt and you are supposed to be in Canaan. Mekere, unakuwa shida.
Okay. Haya. Sasa nataka nikuulize maswali about now general occurrences. Sasa tumemaliza sasa mambo ya ndoa. Sasa nataka sasa turudi kwa maisha sasa.
Leta.
Unaona vijana sana sana siku hizi wamekuwa bit lazy. Wamelegeza. Kama area yako kitambo, vijana walikuwa wanafanya nini siku hizi vijana hawafanyi?
Sasa kitambo ungepata vijana walikuwa involved kwa community sana sana, kwa kazi kazi. Na pia ungepata watoto wangeenda kibarua, wangeenda kufanya nini, unaona?
Yeah.
Ikafika point wazazi wetu waliona ni kama wamesoma sana, pia sisi tukafeel like hatufai kusubject watoto kwa nini, tukawafanya wakue, tukawabembeleza.
Wako soft.
Ile soft, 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 soft. So wakakuja wakapatana na reality of life. The life is so hard. Hard kabisa yenye huambii mtu. Kwa Kikale wanasema makimwachin chi. Huwezi ambia mtu.
Eh?
So hard. Hard yenye huwezi mwambia mtu, makimwachin chi.
Okay.
So ukapata wengine sasa ndio mambo ya nini, unaanza kusikia depression. Unajua? Kitambo ulikuwa unasikia depression kitambo kweli? Ni kwa sababu mtu hakuwa na option, ilikuwa kama ni hard, ni hard. Lakini siku hizi mtu akiona inaanza, anajiuliza, "Mbona, why me? Mbona inakuwa kwangu ngumu?" Na hivyo ndio anaanza kusema, "Ai, it seems I was not supposed to be alive." Na hivyo ndio inaanza kumuuma. Inaanza kumaliza mtoto.
So unapata youth wengi sasa watu idle sana.
Oh, by the way.
Keyboard warriors. Wanaweza kukutusi ushangae. Ndio tu ndio wanaweza. Shie.
Wanaweza kukuambia mpaka ufike mwisho.
Kwa sababu hawana kitu kingine ya kufanya. Kama wangekuwa na kazi unadhani wangekuwa wanafanya hivyo? Shie. Na that's why wanatumika vibaya. Unaweza wengi unatumika kama blogger, sijui wanatumika kama nini. The whole day wanaimba Obinna Obinna mpaka jioni. Ni kwa sababu they have got nothing else to do. You know?
You are the job.
You are the job.
Tukana huyu mpaka itoshekane.
Kabisa. She.
Unaweza tukana na watu watano mpaka mtu afikirie ni Kenya mzima inakutukana.
Kabisa.
Kumbe ni watu watano, kila mtu ako na sudo kumi kumi.
Kumbe hiyo ndio kazi yake.
Bwana wewe anatukana, anarudi na account nyingine, anarespond, anarudi na account nyingine, uko like we?
Alafu anarudi kuambia boss, leo tumefanya kazi.
Yes, wanatuma evidence.
She.
Wanalipwa yao. Boss anaangalia hivi ako like okay, wewe pia unaangalia uko like guy. Kumbe ni watu watano wamekaa mahali kwa nini wanakupangia kazi.
Wanakupangia kazi. You know?
Shie.
Shie.
Okay. Ni kama hii post tuliweka about 4 days ago. Alafu iko na negativity mingi.
Ah, sio ni kawaida. Si nini uliona nikipeana sabuni hapa? Nikasema kwa maisha kuna mlima na mabonde. Si kila wakati tunakuanga nywe. Saa zingine niko kwa chini, saa zingine niko juu. Si nimekuwa nikisifiwa hiyo miaka yote. Kwani leo siwezi pigwa mawe kidogo?
Okay.
She.
Ndio. Kuna wale wanasema uliwasaliti, ulisaliti watu wapi?
Mimi nashindwa. Kumbe nakuwa nimebeba nani? Haya. Mimi nakuwa nadhani nimejisimamia. Ai, nilisaliti sijui nani, aki sijui.
Wanakuita Judas Iscariot.
Chai, ya, hata sikupewa 30 shillings, hata 300 sijapewa.
Ati Judas S. Jeprop.
Hapana, hapana. Did you ask bro? Hapana, hapana. Niliwasaliti wapi?
Wanasema tu, oh, you betrayed them, sijui nini.
Nani huyo?
Wewe.
Ai. Ni nani huyo anasema?
Si uko tu online, uko na hizo comments imekuwa.
Sasa si labda ni hao watu wa Suto. We.
Oh.
Labda ni hao watu wa Suto, mimi sijui nimesaliti nani mimi.
Oh. Okay. Pamela, umesema tu hausaidii shosho na kitu ya kukunywa.
Nimeshangaa kwa hii nyumba kwani hakuna kitu ya kula.
Hata mimi nashangaa Pamela amepotelea wapi na kuna baridi. Baralaletea hata Senge kitu ya kukunywa jamani.
Pamela ni ule msichana akona masingenge kwa meno kama mimi. Oh.
Wewe mbona umeweka singenge kwa meno?
Si niliambiwa ati napanga. Napanga kweli?
Mimi sijui kwani ilikuwa inakaaje?
Yangu ni moja ilikuwa juu, ingine ilikuwa chini ya ingine. Zilikuwa zimepandana.
So zimeshukana?
Ndio naona ndio zimeshikana. Pamela, surely.
Yes, surely.
Yaani shangazi ya watoto umeona nisikule?
I'm sorry.
Ya ama wamfunga jikoni?
How are you?
I'm fine.
You're good?
I'm okay.
You look beautiful.
Nilisoma na baba yako.
Unakaa mrembo?
Asante. I went to school with your dad.
Wacha kudanganya watu Pamela.
I went to school with your dad.
My dad.
Yeah. Hiyo miaka tulikuwa tunasoma na baba yako.
Kidogo Pamela kwambia babangu hakusoma.
How much years do you know my dad is?
Your dad.
Yeah.
How much years?
Yeah.
Baba yako si ni rika yangu, ananishinda miaka angenioa hata.
Kwa babangu ni 32 years.
Hata 32.
Yes.
Alafu wewe uko ngapi? Mimi na baba yako tungeoana, msichana wa kwanza angekuwa na 25 saa hii.
16 years.
Yeah?
16.
Wewe?
Yes.
Oh. Ni sura ya mtu mkubwa tu ndio umetembea nayo.
Okay, anyway, welcome.
Kuna chai?
Naona we look alike.
Yeah, we si ndio twins.
Yeah.
Twini.
Nikuhofa chai.
Chai. We.
Gani?
Isikuwe na sukari mingi.
African.
African, African.
Okay.
Kama kuna Kalenjin uniletee hiyo.
Bosi, lete chai ama?
Mimi niko sawa.
Okay.
Mimi niko na Senge hapa ananipatia story. Wanasema wapi maziwa ya guest?
Mimi mngeniletea mursik kama ingeweza.
Si penye umetoka kuna mursik, sasa kuja huku.
Oh, huko tuko nayo in abundance. Kumbe ndio ningekuja nayo.
Nini hiyo?
In mursik ningekuja nayo huko ndio niko nayo mingi.
Sasa ukuja hapa sasa una nini?
Pole kabisa, pole sikukuletea. Tabia mbaya. Hiyo utanisamea.
Aya, sitakusamea mpaka uilete, but nasikianga ati mursiki inawekwanga sijui nini ndani.
Unaekanga jifu kidogo ya miti fulani. We.
Inasaidia na nini?
Sisi inasaidia kuleta inakuwa black, inakuwa smart. Na pia it is healthy for your stomach. We.
Okay. Nimekupata.
Ndio maana Kipchoge hutokanga risasi. Si ni mursik. Kwani hujajua siri?
Maana?
Kipchoge hutokanga risasi.
Oh, hiyo mbio ni mursik.
We. Ni mursik.
Kwani hao wenye wanawashindanga hawakunywangi mursik?
Hao ni wanakunywa yogurt. Kuna tofauti.
Okay. Kizungu yako iko sawa, ulijifunza wapi? Shule?
Nilienda shule.
Wapi?
Nilienda shule. Kama shangazi ama kama mimi Vitalis.
Kama wewe.
Vitalis. Oh, nilisoma. Nilisoma by the way.
Ah, yo!
Nilisoma. Nilisoma. Nimeenda shule. Obinna nilisoma.
I get the point.
Yes.
It's just creepy.
It is just
Itabidi utoe hiyo kofia ndio at least nikuone different. Juu ukisema Obinna nimesoma na hiyo kitu kwa kichwa.
Nitoe.
Yeah. Toa hiyo nini kwa kichwa.
Wacha nitoe.
Ndio sasa tuone Vitalis.
Kwanza wanasema tunafanana, ni ukweli?
Kidogo nywele yangu ni different. Ilikuwa hivyo alafu nikaikata.
Nilikuwa ni I think ni hivyo. Mimi nimesoma bana. Hii ni kutafuta pesa, ni kutafuta do.
Hii duvet hutoi? Okay. So unaitwa Vitalis.
Kiplagat.
Oh wow.
Yeah.
Okay, ladies and gentlemen, Vitalis Kiplagat. All right, we're gonna be back in a short while now to talk to Vitalis. Tumeshaongea na Senge pia, ameenda kuletewa chai pale akunywe, but I want to hook you guys up with Fervent Properties. I want to get a plot of land. They have amazing properties.
Vaya.
Ziko hapa Kangundo Road, hapo Koma Town. Come through, check this out. What's up, everybody? Ogadi Top is in the building, and this time it's for sure. I just found this hidden gem in Koma Town, 300 meters from Kangundo Road. 50 by 100 plots for only 750,000 Kenya shillings if you're paying cash. Na wale wa malipo ya polepole unaweka 300,000, alafu the balance unamaliza between 6 months to 12 months. Na total ni 850,000. We are currently fencing, ndio tunaweka masingenge nini, but the good thing about it, title deed iko ready. Just think about it. Maji iko on site, stima iko hapa, access road na development. Unajua Koma Town ndio hii iko hapa. Everything is intact. Kuja ukuwe jirani yangu hapa, courtesy of Fervent Properties. So piga namba kwenye screen sahi sahi and book. The only 21 plots na moja ni yangu, so zimebaki 20. So the 20 of you ng'ang'ana, sema ndio Obinna amekutuma. Alrighty, so there you go, there you go. So that is also Mr. Frames Kenya. Your house should be looking amazing, and those are the people that are gonna hook you up. All right. Kwenye comment section mafisi wameanza kuingia. Lilia Jalemba, Obinna, nataka huyu Vitalis. We. Obinna siku hizi utaka kusalimia Lola.
Usionekane.
Si Lola amelala saizi surely, namsalimia kwa nini? Salimia Senge Obinna. Senge alikuwa hapa ameshaenda, sasa tuko na Vitalis. Eh? Ati huyo mwenye amekunyoa raundi amfanya unakaa children. That's the whole plan. Amoni nakaa Gen Z, Gen Z.
So,
Bet Masai Creatives, we have worked with him for 4 years.
mic check, mic check. Changamka.
Kwani ako na sauti mbili? Yes, Emmanuel, hata mimi amenishtua. Amenishtua sana. Obinna nipewe huyu. Single mom. Kumbe ni mali safi, Happy Clare. Ako single, Mary Nyanchana. Big up Obizi, big up Augo mazee.
What a confidence booster, Chepto Sheila, ehe. Voice yake iko sawa, ehe. Walai ni mali Doris Kwamboka, mafisi wamekuja we. Hey, nakwambia mafisi wamekuja wanasema we ni type yao.
Hey, mwambie mimi nimeenda ba. I'm taken. Taken for granted.
Kunywa chai bwana. Ningekuwekea lakini Katelo alishaniambia hiyo ni ufala. Aliambia ataniganda vibaya sana. Nilikuwa naekea wase chai mpaka niwakorogee sukari na muuliza how many spoons.
Walai tena.
Katelo alisema man to man you're not supposed to do that.
You're not supposed to do that, man.
Yaani mpaka unakaa different na mtu hawezi jua ni yule ametoka hapa.
Na
She. Yeah.
shangazi ya watoto. Yeah.
Where did you school?
I went to 12 primary schools.
Hey. Yo.
Walai, I went to 12 primary schools.
Ooh.
2 secondary schools.
Ngoja. So first of all, let me put it in context for the Gen Zs who are watching.
Yes.
In our era, you're a millennial.
I'm a Gen Z.
You're a Gen Z.
Born in 1999.
Oh. But wewe kwa CBC, si ndio?
Sikupata CBC.
Ah, good. So in our era, primary was 8 years. Like 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Umemaliza primary, unaingia high school 4 years, unamaliza, unaingia college ama kampo 4 years. So ni 8, 4, 4. So hii 8 years ya kwanza, 12. Ai.
Nilienda 12.
What happened?
Kuna yenye nilienda kwanza from nursery, alafu class 1 to 3 nilikuwa in a local primary school. So when I went to a boarding school nikarudishwa class 1 nikiwa class 3.
Kwani ulikuwa danda aje?
Hapana, hiyo shule sijui walikuwa wanataka school fees ama nini sijui. Hapana, sikuwa mjinga.
Hakuna school fees. Mtu ako class 3 anarudika class 1.
Sikuwa mjinga walai. Okay.
Sijasema ulikuwa mjinga, you might have been.
I had a problem with interviews. Nilikuwa nikifanyiwa interview tu immediately hivi nashtuka naanguka, lakini nikikuwa tu nimejicompose mzuri ningepita vizuri.
Kwa nini unasikia uongo? Class 3 unarudishwa class 1. Ati school fees.
So nikakaa kwa hiyo shule hadi term 2. Nikaambia mzae hapana, hizi vitu ni cheap kwangu class 1. So I had to go to another school. Nikaenda nikafanya interview ya class 3 nikapita bado nikabaki class 3. Class 4 nikatoka nikaenda shule ingine.
Why?
Nilisikia tu ni kama hii ingine ilikuwa imenichosha.
Okay.
So when I went to that one, nikaenda nikafanya, nilikuwa nafaa kwenda class 5. Nikafanya interview, wakanirudisha class 5. So nilikuwa nafaa kwenda 6, wakanirudisha after nimetoka hii 4 5. Nikaenda nikarudi nyuma. Yes. So nikatoka kwa hiyo nikaenda ingine hivyo. So kuna mashule nilirudi nyuma karibu mara mbili. So nikamaliza 2013 class 8. 2014 nikajoin form 4, form 1. Nikafanya 2017 nikaanguka vibaya sana, nilipata Daudi msalaba D plus. Nikarudia
Form 1.
form 4. Sio form 1, form 4. Nikarudia form 4.
Ukarudisha form 1. Ndio kuja na momentum.
Ni kama nilikuwa narudingi nyuma nikuja na momentum. So nikaenda form 4 2018 nikamaliza.
So you repeated form 4.
Yeah.
Why did you fail the first time?
Tulishuku ni Matiang'i, si nilikuwa mwerevu. Matiang'i aliniangusha.
I like the way people always like blaming Matiang'i for things that even hakukuwa huko.
No, Matiang'i 2016, 2017 hiyo ilikuwa Matiang'i alituangusha.
Kwani Matiang'i was the one marking the papers? Matiang'i aliwaangusha aje?
Alikuwa CS, alisema hakuna kuiba na watu walikuwa wanaibanga. So tu kuiba vizuri.
Ah.
Yeah.
Oh. So ukapata D. You do realize by you not stealing and getting a D, like that is like you are.
Nikapata Daudi.
That's your mark.
Yeah, no.
So ukiiba ndio sasa ina boost.
But sasa sikuwa nimepata D nikiwa ni in the normal exams kwa shule. Nilikuwa nakujanga mpaka B minor hapo.
With assistance of Mwakenya.
Na C plus, yeah. But yeah. Kidogo, yeah.
So exam ya kuja Matiang'i akasema no stealing, mkaona giza.
Yeah, 2018 sikupita sana pia, nilipata C plus.
With Mwakenya.
No, without Mwakenya. 2018 hakukuwa na Mwakenya.
So basically majority of the people wenye wako huku madaktari wanatutibu mahali nini mapilot ni watu tu wa.
Ai, ai, kwanza wa 2016, 2015 kwanza watu wa Kaimenyi. Ai, hao kwanza wako nje kabisa.
Ah.
Waliiba mtihani.
So daktari anatudunga tu, unashangaa mbona umefura haga for one week, one month, kumbe ni daktari aliiba mtihani.
Watu waliiba mtihani.
But you know there are some courses if you are doing it's very dangerous to steal the exam. Kitu kama wewe ni pilot wa ndege, daktari, structural engineer, architect.
Juu
Yeah, because atachora hata QS, but QS sana sana si sana. Because hata kiquote vitu ndogo bado unaweza ongeza tu, lakini imagine structural engineer amekuchorea kitu bwana, si ndaliba na basi umeona manyumba zikicollapse huku, si ni hawa waliiba mtihani?
yenye ina collapse. I think kuna wenye waliiba mtihani kati yao.
Hata madaktari wale unasikia oh, ametibu mtu sijui nini tena ameenda tena amededi something, oh sijui alisahau makasi ndani ya tumbo.
Ndio hiyo.
Mambo ni mingi, mambo ni mingi sana. So ukamaliza,
So in 2018 December kuna innovation ilifanya ikakuwa on TV. I innovated a mosquito repellent candle. Ikakuwa on Citizen TV, kijana mdogo kutoka kaunti ya Nandi amevumbua mshumaa kufukuza umbu. I got a call from Najib Balala, alikuwa CS tourism then.
Wow.
Yeah, kapanda flight bana for the first time. Life was so good. Kakuja, kapata na CS. And then KIRDI, there's a parastatal in South C called KIRDI, Kenya Industrial Research and Development Institute. Walinitafuta, wakanipea kazi. So they incubated me, they gave me a contract of 1 year, that is 2019. So I was incubated to be training candles and also to learn more about candles. 2020, I was confirmed permanent and pensionable.
Wewe
Yeah.
mame
Kwa payslip kijana nilikuwa naona retirement 2059. Wah, it was so good. So 2020, 2021, 2022, 2023.
unatengeneza tu mamshumaa.
Yeah. So 2020 COVID ka hit pia hiyo time 2021 hivi.
Ngoja, ulikuwa unafanya nini huko?
Nilikuwa na train watu wa candles tu.
Oh, hiyo ndo kazi yako tu.
Yeah, ilikuwa kazi yangu na hata sikuwa ipata hata mtu mmoja wa kutrain for the last 3 years. Okay, hiyo ndio ilifanya nikatoka.
Yeah! Oh my goodness. Yaani umeandikwa kazi utrain watu kutengeneza candles.
Yeah.
Na kuna watu wanakuja training kutengeneza candles.
Yeah. Kulikuwa na, I don't know, sijui kampuni iko imejimarket vizuri ama nini ama watu wako wanajua. Do you know KIRDI?
That was poor marketing. I don't even know about it.
Yeah, it's where it incubates young business people and farmers and nini, yani kufanya vitu mingi.
I'm Obinna. I don't know about Kidri. Ni Kidri?
KIRDI.
Kirdi.
Yeah.
I don't know about it. So marketing kidogo muongeze budget. Ongea nao waeke on ya serikali.
Ni parastatal ya serikali baba.
No wonder, yeah.
Yes. Yeah.
Yeah, now I get the point.
Yes.
Ulikuwa unalipwa pesa ngapi?
Kwa nalipwa 70.
Hey!
Lakini ikikatwa katwa hivi unaenda nyumbani ka 50 something hivi.
And you're a young boy, you just finished high school.
Yeah, I bought my car nikiwa 20 years bwana. Sikuwa najua kuendesha. Nilikuwa nasikianga radio, naenda kazi na matatu, narudi nikienda driving school.
You bought a car ya kusikiza redio.
Yeah. Eh, bana sasa sikuwa najua kuendesha.
Ilikuwa gari gani?
Honda Civic.
Hey! So redio ndani unangurumisha kidogo.
Nakuja nikitoka job nakuja kusikia radio mpaka saa 1 naenda kwa nyumba. Juu sasa siwezi endesha, nikitoka nilikuwa naishi hapa junction, Dagoretti Corner hapo. Nikitoka naweza gongwa.
Oh wow.
Yeah.
That's interesting.
Yes. So 2021, 2022 ikaanza kuwa boring now that I go to work every day na hakuna kazi. So nilikuwa nazungukanga department zote nikipigisha watu story. Walai tena.
Akiwa unajua ofisi za gava zinakuanga hivyo.
Yeah.
Do you know how many idlers wako kwa ofisi za government?
Wengi sana.
Hawafanyi anything but wako permanent and pensionable na wanapata benefits zote na anaripoti work na anaeka koti na anazunguka tu anangoja chai ya saa 4 na anangoja nini
Pensionable. In fact ilifika point yenye COVID 2020, 2021 working from home, tukaambiwa you work from home. Hiyo time sasa unapata wakaanza kutuambia you can come to work on shifts. So unapata in a month unaenda one week. So kuna watu wanapenda kazi sana, unampigia bana, so uingie nikuwekee thao nishikie. Unapata mtu anakushikia one week, anakushikia job.
and you get paid.
Yeah, see I get paid, I'm paying him. Yani kuna watu wanapenda kazi.
No, nasema yani hata watu wengine wenye wako wanaenda kazi au wanalipwa tu na
Yeah. Yes, tulikuwa tunalipwa. Hata in fact hiyo time ya COVID tax ilikatwa. Tulikuwa tunapata mshahara mingi.
mingi ni how much?
Ulikuwa yani kama ulikuwa unapatanga 50 something unapata ilikuwa inakuja mpaka 60 something, 64 juu ya tax walilevy time ya COVID, yeah.
Imereduce. Na tarehe ni 20, 22nd ama 23rd.
Yeah. Ilikuwa 20, mi nilikuwa kwa sacco. Sasa ukiwa kwa sacco unaweza pata 22nd hivi.
Ama tarehe 15 ushapata mshahara, lakini watu wa nini bank walikuwa wanapata tarehe 28 huko.
That's interesting. So hata maisha yako hujateseka per se
Si kuteseka per se.
because of inventing a mosquito repellent candle.
A mosquito repellent candle. So venye kazi ikaanza kuwa boring, akina Tom na akina Kioko walikuwa wanafanya ile kwa Vonza. You remember? Bas, nikapatananga na wao. So tulikuwa tunafanyanga tukiwa wanne na jamaa anaitwa Shikwekwe. Hadi ika grow tukafanyia Kenya Mass. So tulikuwa tunafanyanga so South B, South C nilikuwa na crossing naenda Kenya Mass. Tunaenda tuna shoot huko. Yeah, for sasa ndio nikaanza kudevelop sasa passion in comedy. So nikakuwa ukiona hizo videos nilishoot for a very long time. Hata mimi ndio nilikuwa naendanga ushago naleta hizo ma uniform tunakuja tunavaa. Ukiona most of the uniform ni shule za huko kwetu. Yeah, zenye tulikuwa tunavaanga kwa hizo nini comedy.
Ile ni Tom akiwatandika maviboko na pipe.
Vibaya sana. Yes.
Ah, wow. Oh, now I'm placing your face.
Yes.
Now I'm placing your face.
So that's where I was for a very long time.
Na hiyo time bado uko job.
Yeah, hiyo time nilikuwa job. Yeah, so nilikuwa naomba ruhusa na cross nafanya na cross nafanya.
Okay. How many candles did you make in your whole career?
Ay, sasa nilimake tu ile ya kuunda kwa TV ile. Ile ya apart from you, I made kuna clients I could get outside Kirdi that I went and trained.
No, apart from you. No, wacha unasema ndani ya kid.
Zenye mimi ndani ya Kirdi si kuunda candles. Si kuunda walai. Niliunda tu samples karibu 10.
Hey.
For the 4 years I worked there.
You made 10 candles for 4 years.
Yes.
Hebu ngoja kidogo. Acha nifungue calculator. Umesema take home? Tuseme total tu. Umesema 70,000.
Total nilikuwa naendanga home na ka 50 something hivi.
No, tupicheze na 70 dot gross. Ni gross.
Yeah.
Times 12, hiyo ni 840 times 4. 3.360. Hii ndio pesa umecost taxpayer. Candle moja ni pesa ngapi?
Candle moja nilikuwa nauza chuani 50 bob.
Umesema ulitengeneza 10.
Nilitengeneza 10 samples.
Okay, minus 500.
Yeah, but sasa unajua ile time nikiwa hapo juu sikuwa napatanga kazi ya kutrain candles. I had to make myself busy. So kulikuwa na watu wanatrainiwa soaps, nikajifunza kutrain soaps so that ninaweza fanya kazi sometimes.
Sabuni.
Yeah.
Oh, wanafundisha pia watu kutengeneza sabuni.
Sabuni, sanitizers. Si tulikuwa tunaundia sanitizer time ya COVID vibaya sana.
Ah.
Sanitizers. So kulikuwa
So sabuni zako unajitengenezea tu kwa nyumba za hizi. I hope you're not buying soaps or candles.
mimi naweza jitengenezea. I can do it them at home. Hata mafuta. Lotions, we used to make them there. Yeah.
Ah. So
So kwanza mimi nilikuwa kwa production plant where we make avocado oil, simsim oil, all the types of oils. Yeah.
there's a place like that in Kenya.
Yeah. Where people are incubated. Where you come, you pay some amount, unapewa space, na unapewa skills, unapewa training, unapewa kila kitu. Hadi uanze kugrow wings uende nje.
Wow.
Yeah.
Why don't we know about this? I think we should go and visit that place. Ndio. We should just go and see and even just document what they do so that Kenyans, all of these young people who are watching us, do you know how many young people said there are no jobs? And if you know how to make sanitizers and soaps and candles and all these other things, you can make them by yourself and just sell them to like your immediate neighborhood.
In fact, it has all the departments, but leather, honey, food, iko na mambo ya food processing, iko na kila kitu. Wako na all departments.
Wow.
In fact, they work hand in hand with KEBS. Wewe unaweza enda kuunda mkate huko and everything, KEBS hata wanakuja kukucertify huko ndani. Like si lazima uende hadi KEBS.
Oh.
Because they have people inside there, like they have all the types of people, all the types of engineers.
So most of the skills and most of the things that we consume and use can be made here.
Yeah.
Why are they not being made here?
They are men. Yeah.
No, like majority. We have a few things that are made here, but we just see made from made in China, made where, made wherever.
I guess people are not working.
Oh, wow. That's quite disappointing. I'm just like, there's a place like this that incubates ideas and skills and innovations, and a majority of people don't know about it, and it's just there, and they get salaries every month.
And they are in Kisumu, Thika, Mombasa, they are, yeah, Eldoret.
Yeah, hapo tena sasa umeharibu tena. Me, I thought it's just Nairobi.
Wako kila mahali. No, no, no.
Kwa kila mahali.
Okay. That's very, very interesting. So you did this for a while, then why did you leave and at what point did you leave?
So when COVID came, now Wambilianga is also my friend. You know Wambilianga?
Yes.
So we used to hang around each other. Na tulikuwa nikifanya comedy na kina Kioko pia tunafanya na Wambilianga. So time ya COVID nikaanza kukua na Wambilianga nikiendanga na yeye Eldoret ya masherehe. Because I used to drive him nikirudi, unajua. So in the process nikamwambia, "Bro, mimi nataka hii tukienda Eldoret bana ikuwe inanisaidia." Akaniambia, "Si nikupee character. Si ujiite Senge Helena.
Wambilianga is the one who gave you the character.
Si nikupee, usijiite Senge Helena." Yeah. Na akaniambia, in fact he gave me the jokes. Mimi sikuwa na ile nini ya kusimama mbele ya watu. Kwa nikisimama na shake mbaya.
Ah.
Kaniambia nitakuwa nakusaidia mpaka na kuback up. Yeah. So akaniambia mpaka akanipea jokes kama hiyo ya glucose.
Wewe.
Unajua namwambia Sandana hiyo alinipea. Siwezi kataa. Kaniambia ukiongea kwanza useme wewe ni wa jeshi la wokovu. Nini nini nini, vitu kama hizo.
Wanapenda jeshi la wokovu hiyo side.
So yeah. So he coached me until I was, yeah.
Yeah.
So he gave me the character.
That's nice.
So I realized the character was working well in Eldoret and my work is in Nairobi. Na COVID imeanza kuisha. Sasa job wameanza kutaka kila mtu akuje.
Okay.
Kuja kila mtu akuje job. So tukaanza kuwa na mvutano na boss. Pata ameniwekea ka email hapo, masimu nini nini, why are you not coming? But sasa I was feeling like I'm coming to waste time. Na huko nimeanza kujenga jina or something. So ikafika point yenye ikaanza kuwa nao pressure. Kaitwa disciplinary committee.
Oh, wow.
Kalishwa chini. Kawaambia, nikawa explainia, wakaniambia they were willing to change the department for me to communication maybe, because now I was having interest in comedy and things.
Yeah.
But now they were not willing to transfer me to Eldoret. So nikawaambia, now if you're not going to transfer me to Eldoret, it will be so hard because my audience is in Eldoret. So I had to resign, bwana.
What do you mean it'll be so hard to transfer you to Eldoret? See, they transfer you.
They have a department there, but walikataa.
Oh, walikataa kutransfer to Eldoret because of?
Yeah. Wakaniambia, we shall change the department for you, but you remain in Nairobi. And Nairobi was becoming a nuisance for me. Like nilikuwa napata Nairobi maisha ni ngumu.
But why not move you to Eldoret? Like, I'm just thinking, I'm like,
Then that was the reason why I told them I'm resigning.
ah, so you resigned.
Hey, tulikosana mzae. Unajua African parent huwezi mwambia una resign. Kwanza kazi ya unapata pension.
Guaranteed.
Wewe.
Eh.
Ai, hospitali umelipiwa.
Wewe unajua NSSF wewe? Eh.
We, NSSF utajengewa nyumba. Lakini sijaipewa pesa yangu ya NSSF nilichanga hiyo miaka yote.
Kuna ile hata wani, is it gratuity ama
Gratuity, kuna gratuity ya kazi.
ulipewa?
Sijai piendea.
Wewe ni sonko.
Ile yenye unapewa after ume resign.
So inakuwa I think in 10 years ama something.
Yeah.
After you've worked for a while, I think you're supposed to get gratuity.
I was supposed to get gratuity lakini sikuwa iendea.
Ah. Oh, wow, that's interesting. I don't know, but maybe they have their reasons. But sometimes even for the other employees who are watching, you have the same company in a different place and it does the same thing. Find a way to accommodate. Wengine ashakataa sema ile hapana. Okay. Batara.
Yeah, go.
So uka resign ukarudi Eldoret.
Niliandika barua ya maneno karibu tano bwana, laini chache sana. Thank you so much because I had nothing to tell them because now I was feeling the pressure. Before I resigned bana, nilishikwa hadi na stress. Sijaipata stress.
Eh.
Yeah.
Kwa nini ulikuwa na stress?
Stress ni mbaya. Stress unapata mpaka rashes kwa mwili ya stress.
Eh.
Yeah.
Ya kuresign.
No, yeah, but no, I was in between. Unajua sasa hii ni maisha bana. Umeambiwa uko na you're not retiring till 2059, yeah? And now you're choosing to go to the streets. You don't know what the streets can offer. So it was so hard.
Ah.
Yeah. But finally nili overcome, nika resign.
Ukaingia kiwanjani na Wambilianga.
Nikaingia uwanjani na Wambilianga. Lakini hata Wambilianga alibaki Nairobi, mimi nikaenda Eldoret.
Ama okay.
Yeah, but when I grew wings nikaanza kugrow pole pole na consistency. I remember hata kuna time ulikuja huko, hiyo time ndio tulikuwa tunaanza sana. Nakumbuka tukiwa interview.
Kufanya nini? Mimi kama Eldoret mara mingi.
Tulikuwa interview na kina Gogo Small Rupas.
Wapi? What was the interview about?
It was E-Town sijui nini nini nini. Ndio nikasemanga, ukaniambianga not everybody will like you, you're not unless you're selling ice creams. You remember something like that?
Tulikuwa pale ndani ya mall.
Tulikuwa ndani ya mall.
Pale kwa kuku. Ama tulifanyia interview wapi?
Ah, si kwa kuku, tulifanyia interview kwa mall.
Kwa mall wapi? Ile mall ni kubwa.
Ilikuwa side gani? Ilikuwa kwa fitness.
Ah.
Fei, dem fulani alikuwa anaitwa Fei, Fei, Fei what? Tulikuwa tunatufanyisha interview.
Ah.
Nakumbuka.
Ulikuwa umevaa hivi ama ulikuwa umevaa dress?
Nilikuwa nimevaa kama boy.
Oh, nikakwambia if you want everybody to like you, sell ice cream.
Yeah.
Na ukakumbuka.
Okay, niliulizwa what is that one thing that yani inakufanyanga ni hate comments. I told you the hate comments.
Yes.
Kaniambia if you don't, you sell ice cream.
That's true.
Yeah.
That's true. Not everybody. Bro, you can be doing the most brilliantest thing. But mbona kwa nasema ni ujinga gani? Kwenda huko. For example, like you are dressing.
Yeah.
Who came up with the dress code first of all?
The dress code, now Wambilianga, when we were coming up with the idea, we were chilling in Nairobi and then we came up with an idea of how Kale sherehe zinakuanga. So I had to dress up like a Kale auntie. So kuna jirani yangu alikuwa amejifungua na nilikuwa nimemwona dera mbili. So I had to go and ask for the dera. So in the process I wore the dera na nikafunga kitambaa. So nikiwa huko ushago during the day, I was researching for sweaters ya mashosho ndo nikapata gradually the other attires.
Okay.
Yeah.
Okay. So like for example, when you wear those dress codes, you don't get people calling you LGBTQ, the vibes.
There's a time last year people went live on TikTok to just accuse me for being LGBTQ.
Oh wow.
Nilijam.
Ulijam kwa nini?
Mimi si unashangaa mtu ananiharibia jina kwa nini?
Ah.
Yeah, so na nilikuwa
Unatamani uambie mtu si ukuje find out. What do you mean? Kwanza kama ni dem.
no. Ay, warembo walikuja kuconfirm sana.
Si no.
Walikuja kuconfirm.
Yo!
But sasa hata mimi singeua show.
Kwa nini?
Chini, of course I had to prove a point.
Yes, of course, you have to drop it like it's hot.
Yeah. Yeah.
Unaambia go, enda uambie wengine wakabla ya confirm.
Yeah.
Enda uambie research yako hauja conclude.
Yeah. Yeah. But sasa unajua hata mimi naambianga msee, si unaona hata sija exaggerate, sijaweka matiti, sijapaka rangi mdomo. I'm just an ugly auntie bana. Hata working style ni ugly. Come on. Yeah?
As if you don't see ugly people getting pregnant huku na huku.
Hey.
Unaonangi hata unapata dem fulani ameparara chokora na amebeba mtoto huko like, hey, wanaume.
Unashindwa sasa nani alimweka mimba?
Yeah, nani sisi tu wanaume wananga tio ati ugly auntie.
Yeah. Wanaume by the way wabagui.
So walikaa live wanakudiscuss.
Na kwa Australia ni mtu hata ashapata exposure and I'm like, wow.
Oh, ni watu wa Australia.
Yeah.
Oh, but you know not everybody who is outside is doing well, eh?
Yeah.
You know, we should stop having this assumption that anybody who is outside the country is succeeding and winning.
Ni kweli.
No, bro, there are some winning that we do here that, like me personally, if I was to change citizenship right now, I would not.
You'll remain in Kenya.
I'm doing well here.
Ni kweli.
You know, if I go somewhere else, I have to start again from zero.
Yeah, sure.
So niende majuu nianze tena kuendesha trailer, ama kuosha wasee, ama nijifundishe kufanya sijui web development, sijui hizo vitu za online, nini nini. It's a lot of work. Now, again, you're starting from zero, and here, I'm already halfway.
Ni kweli.
Nimeshang'ang'ana for the last 13 years, I am starting to see the fruits. Then you're telling me, oh, let's no, ndakam natembele, mi narudi hapa.
Sure.
Yeah. So when you see other people like in Australia and those places, not that they're doing well. You know, pia mtu anafika huko maisha inamtandika na kasi nasema, ni wastie nani time?
Wanaingia live TikTok.
Kwanza wa majuu.
Hey, kwanza siku hizi wakale wanaongea matope, unaingia TikTok unasikia tu
Ah. Oh, wakale pia wameingia tabia ya wajango.
Kwanza sasa wanaongea na lugha. Ukisikia hivi unaingia inaweka earphones immediately cause our filter.
Kwanza wajango unasema unasikia uka headphones, hata wajango weki.
Hata
Unazima unatoka hapo immediately.
mpaka unaweza tafuta betri kwa simu yenye haina betri.
Hata matusi wana, you're just like, and then people who are saying those very dirty words, they are full grown ups.
Imagine.
Wengine ni wamama, wengine ni wababa.
Wengine hata ni wamama unashindwa.
Unacheki hivi mama vitu wanasema online and the wordings, bro, the wordings. Ukula see even cover up words, like use coded languages. Wanasema ha ha bako kwa zile za. Alafu sasa hao ndio sasa wanakuwa moral cops.
Ndio hiyo.
Wanasema vitu juu yako mako zile za, oh, so you are Jesus.
Ehe.
Oh, you don't make mistakes, eh?
Ndio hiyo. They feel like they're so clean at heart.
Ah. They do that. So hadi usai kusumbua.
Yeah, haijai nishtua.
People, the minute you see people talking like that, you know garbage trucks, wacha nikupatie line nyingine tena noma.
Ehe.
Garbage trucks don't carry around flowers. A garbage truck only carries around garbage. If you see someone talking garbage, that's a garbage truck. So the decision is yours. Are you going to jump in the garbage truck, be part of it, or are you going to ignore it?
Ni kweli.
Sometimes you walk away, but point people, hey, yeah, guys, garbage truck right there.
Ndio hiyo inapita.
Yeah, garbage truck. Yeah, so sometimes you make noise kidogo, but sometimes you make noise hivyo garbage truck inageuka inakurushia takataka zake.
Takataka ni kweli.
Unajua kuna wale watu wanadandia garbage truck. Yeah, wamekurushia moja hapo hiyo wamekupaka matope. So the best decision sometimes is just to ignore. But people like to offload their frustrations onto other people.
Ni kweli.
Because I'm sure when you do Senge Helena, one is something you love, and then also it's income generating.
Ni kweli.
But mtu anakaa tu chini tu ako zile. Yaani umeangalia kila mtu unaweza fanya, we kwenda huko, we LGBTQ, nini nini.
Kwanza kuna wenye wanasema ati toa nguo ya wanawake uhustle kama wanaume wenzako.
Ah, kwani sasa una hustle kama nani? Una hustle kama wanaume.
Sasa ndio anafaa kujua nimethink out of the box. Yeah.
Yeah, sasa ndio sasa unaipiga, imagine mwanaume anaipiga hiyo design kama Senge alafu unaua.
Ndio hiyo.
Na unapata ma event na una nini. Ko sawa. Let it no worry you. Mi hata mi kwa hii kipindi mi wanapangwa. Naambiwa maguest wenye nilete, maswali zenye niulize. And you know it's YouTube. Like Korir kesho akiamuka atafungua Korir Show Live na anaweza interview au maguest anataka kuinterview na atawauliza hizo maswali na Kevo can do the same and so on and so forth.
Ni kweli. Ni kweli.
Lakini hii yenye nilikaa mwenyewe nikai create ndio unataka kuniambia venye ndai, we ni nini wewe?
Wacha ikuwe wewe. Ni kweli.
We kwenda. Yeah, so you always sit down, you listen, and then next week you do it again.
Ndio hiyo.
Wanakasirika uko zile, yeah, that's what's up.
That's what's up.
Now, bro, sasa vata isenge, alafu sasa waanze sasa kudance sasa vizuri. Now wana jump.
Ndio hiyo.
And then they just see you just winning. You pull up sometimes, you look nice, they meet you, you smell nice. You eat some good food, unapostia hapo, amelala njaa.
Ni kweli.
You press the right buttons. Unajua sometimes wanasemanga the battles that sometimes you win are the ones you don't fight.
Ndio hiyo. Yeah, sure.
Yeah, sometimes some battles. Usiende head on, ni ujanja tu sasa.
Ni kweli.
Kwenda huko. Nini LGBTQ? Umepost
Kwanza hapo ndio niko sahi mbaya.
kashore. No, umeweka kashore fulani kameiva. Ah, tulifikiria huyu ni side B kumbe. Oh, wow.
Kumbe ni type C, yeah, type B.
Ni type C chaja. Mambo inakuwa ni live.
Kumbe ni iPhone ya kitambo.
Yes. Yeah. Mambo inakuwa ni live maze. Yeah, so hiyo ni mambo madogo. Because I'd seen also the comments when people were picking a couple of things over there. Wanaongea juu ya the dress code. And then, you know, people always pick things they find offensive to them.
Ni kweli.
And then now they start to amplify them. You don't find dressing like Senge a problem.
Ndio hiyo.
But mtu anafanya problem. We kwenda unavaa umeona. Now that is where they're trying to find a crack. Then wasugutu ambako feel, nimewacha. Don't stop, man.
Wakisikia nimewacha ndio wameingia.
There you go. There you go. There. But when you joined comedy, au kuanza kama hii nini, ulianzia kwa kina Kioko huko.
Uko kina Kioko huko. Yeah.
So also give them their flowers also pia wale walikugroom, si ndio?
No, nilianza kujua vitu mingi, sikuwa najua ku act, confidence ya kukaa mbele ya kamera, so many things.
Yeah. True. True. Life beyond content creation, anything else you do?
No, nowadays I just do content creation sasa.
Ah, umefocus.
Full time. Nimefocus.
Shit.
Shit.
Umesema kutengeneza kando la utengenezi.
Okay, nilikuwa nafikiria kuitengeneza after sasa niko stable, I can make it as my business. Now that I can advertise it very easily.
You should. Yeah.
You know, that's what's up.
Side hustle.
Ndio hiyo.
Now you make scented ones.
Yeah.
Even the mosquito ones.
I do make scented ones.
Yeah, scented mosquito ones. Just have like a whole catalog and you can decide and do two things. One, you can either market them as yours or some random client that people don't even know, because sometimes when people know it's your business, they don't support it.
Ndio hiyo. They want, yeah, sure.
People are very vindictive, vengeful, hateful, jealous, full, whatever.
Kwanza uchumi ikikuwa mbaya. Uchumi ikikuwa mbaya watu wanaenda hapo kwa kukua vengeful.
Hey, hizo vitu zote tu.
Hapo
Ati hii ni biashara yake. Mi sinunui. It's the same way someone will claim that they're your fans and then you're doing a show and then they're not buying a ticket. Bro, so nipate ticket, but ticket napata wapi maze nitumie ticket ya free. Na kama kuchafua meza.
Ndio.
I'm like, bro, I don't sell alcohol. How I make my money is a ticket.
It is the ticket that I'm selling, alcohol the vendor.
Yeah, the ticket is my money, but nikupe for free. Ah, bro, mimi anipea ticket ya free, wewe si morio wangu. Then how am I getting?
Where am I getting?
But most people don't see that part. So naionanga.
Na ukikutana pia atakwambia ni bro, niwachie kitu kidogo.
Ehe.
Bro, siwe ni Obinna. Wewe si ni msanii.
Kwanza hiyo kuacha kitu kidogo.
Yeah. Obinna huwezi kuona mimi naonanga bundles, naonanga natumianga bundles zangu kuona vitu zako.
Mi naambiwanga hivyo, Obinna, mimi mfano wako leo unanipatia bundles bana, nimefanya kazi ya kukuwatch hapa. I'm like, what? Unaniwatch unakubamba? Yeah, it's for you. By the way, you know when fans watch you, it's not even for me. They watch because you know there are lots of options. The minute someone says, mi nataka kuwatch Senge na watch your video mpaka ishe, it's because inambamba.
Ni kweli.
But again, now you need to pay them because of Juzi tumeenda interview somewhere Mlolongo. I actually posted it. Hata kwa hiyo video nasikia wasee wanasema sikuwa wa boda boda mafans wangu. Ah, Obinna hawezi tuacha hivyo. Ah, Obinna hawezi tuacha hivyo. Yaani usha decide venye siwezi wacha hivyo. So two things, either try to explain how mbona huwezi wacha hivyo.
Ndio. Ama uache hivyo.
Na pia ukiwacha hivyo wewe ni mbaya, so
Unatoa tax.
bro is between a rock and a hard place. Yeah, you pay the price.
Me, I think that is the price that I'm paying right now in Eldoret. Siwezi ingia mall hivi bure.
Have you ever gotten into a place where you feel like you want to stop whatever you're doing?
Of course.
Okay.
Because of how people view you and how they want. They feel like umesha make it.
Yeah.
Yeah. Saa zile nasota bro na watu wanataka do, unafanya nini sasa? Sikia, inakuwa noma.
Okay. Well, it's complicated. It's very complicated. And also when people see you do content in Swahili and English, which one do people like more?
Of course, I went to Kale because the reason why I was doing Kalenjin is because Senge relates so much with Kale.
Yeah, it's more Kale. Yeah.
So I guess that is the reason why. Nah, yeah, but so I will usually mix Swahili, English. Yeah.
Once in a while unarusha manini pale.
Yes. Sijui nimesoma mtu wangu. Shule 12 jameni.
Ali repeat form 4 mara mbili, kwa nini asi drop some English words?
Ndio hiyo, mbona nisi drop English?
Very nice, very nice. Let's talk about police harassment.
Me, I don't support it.
Yes. That's what's up. Neither do I. Me, I was on the street. You know me, I always tell people, when you go for maandamano, know why you are going for maandamano.
Sure.
Unajua kuna watu wanaendanga tu maandamano na wajui ni kwa nini wameenda.
Ni kweli.
Hati wewe kesho ni maandamano? Kama sasa nilikuwa nasikia ati kesho kuna maandamano. Kesho kuna maandamano, ya? But kuna maandamano ya nini? You see, now things like those ones.
Yeah.
Now there are people who come up with these posters and they just make and they're trying to sell a couple of agendas and then kuna tu mtu maandamano, maandamano. I'm like, no. Before you go, know why and state why.
Know why you are going. You're going. Ni kweli.
Me, the first time I was on the street was finance bill.
Yes.
And I told people, me, I'm here because of the finance bill and I'm rejecting it because of ABCD. I even called, it was Babu Owino.
Yeah.
We sat on Babu Owino and he broke it down like a week before. Then I went to the street. Then the second time I went to the street was,
Police brutality.
mi nishinda street, I think mara tatu. Your second ilikuwa gani?
I think ilikuwa tu ile finance bill bado.
I've forgotten.
Tulienda mara mingi.
Finance bill.
Hiyo ilienda mara mbili ama mara tatu.
Yeah. However, the first was finance bill, and this one, ya juzi, it was because of police brutality. I was like, hey, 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 stop killing us, man.
Yes.
You're supposed to protect us. And that's why I was in solidarity with the fallen soldiers, the fallen heroes, the fallen young men. I'm like, hey, if you don't let the police, hey, stop killing us, they will continue.
Yeah, I came to the streets too.
Yes.
Hey.
And it has costed you a lot of things. Yeah, it happens like that because people think differently.
Yeah. Yes.
Like right now, when you go on the street, people will say probably you're fighting the president.
Yes. That's what exactly they said.
Yes. And the people who are telling you you're fighting the president, for them, they're coming from the point of you should not fight the president because you are Kale or Nandi or whatever.
Yeah. Yes.
So now, we are going back to the space of tribalism.
Yeah, and life is beyond tribe.
Bro, we're trying to move from there. And this for all the young people who are watching. Right now, if Baba does a wrong thing, you'll see me on the scene and say, hey, this one hapana.
Yes. Ni kweli.
But you'll never see me insult Baba. It's the same way you'll never see me insult the president or the deputy president or the former president or whoever, any person, even just a normal human being, that because that's not who I am.
Ni kweli.
I just know, wewe ni nini na nini niwaite majina?
Yeah.
No. Mi najua I respect,
Who is ahead of you? Above you?
yes, even just human beings in general.
Yes.
I respect you.
Yeah.
Even TikTok, mimi unanipana tukana na watu, why? Because when people start insulting you, it means now their intelligence imekapish.
Okay.
You know, when intelligence cuts off, now that's when insults come in. Because when you're intelligent enough, you'll know I can still reason out and argue out my points with facts.
Sure.
So when you go on the street, a lot of people go like, hey, you know. But what you need to know is this. No matter who the leadership is, let's hold each other accountable.
Yes.
Because today I'll defend my person, tomorrow it will be me.
Tomorrow it will happen to us.
Because tomorrow, if today you defend your person, tomorrow when it's my person and something is happening bad, I'll keep quiet because it's my person, but you'll be suffering.
Ni kweli.
And most people don't see that thing.
People don't see that.
Wanaona along tribal lines. Let's not do that. Then also, By the way, for the older generation who don't know, the police brutality walk that was happening had nothing to do with tribes.
Yeah.
It was just that police wanaua people and we don't want it. When the finance bill happened, it had nothing to do with tribes.
Kweli.
It was just, hey, this finance bill is not favorable. Now, by the way, ilipitishwa.
Kweli.
Yeah, finance bill ilipitishwa. So well. Oh, news flash. Let me surprise you. Wacha niwapatie sasa, hii ni facts. EPRA has just increased fuel prices. Petrol right now imeongezwa na shilingi 8. Yes, 8.99 is going to be retailing at 186 shillings and 31 cents. Diesel is also up by 8 bob and 67 shillings. Now diesel is 171. Yo, diesel ni expensive kuliko nini? Woi. Munezi kesho tu patrol na ile gari ndogo. Yeah. So, you see when fuel prices, now let me explain to you how this works. Now I'm just doing for you very common sense 101. So bei ya mafuta ikiongezeka inamaanisha production reduces. Why does this happen? Because a lot of things that we still produce in this country use diesel or petrol, and the ones that don't use it, they still use it in transportation. Okay? For example, ni mkate inatengenezwa. Mkate inatengenezwa, umesema no, mkate haitumii mafuta, which is very good. However, hiyo mkate ili itoke pale Ruiru kwa factory iende mpaka Kisumu, inaenda kutumia gari, nayo gari ni mafuta.
Ndio iende.
Sasa hiyo kampuni kuona bei ya mafuta imepanda, unajua wanafanya nini? Either they reduce the size of the bread ama they increase the price of the bread. And that comes down to affect you, me and you.
And you.
You get? Wako tu zile, oh, bwana unajua mafuta imepanda, mimi sina gari. That is how it affects you. The same to mafuta ya kupika, because inatransportiwa kutoka penye imetoka ifike mpaka penye inafika. And also just for you a normal person mwenye unapanda mata ama unapanda nduthi, because msee wa nduthi kawaida akilipa mafuta imeongezeka hivi, so stage bei inapanda. Kama ni mat unalipa 70 bob inakuwa 75 ama inakuwa 80 bob. Unafika kwa stage unashangaa mbona bei imepanda, na ukiona kama mlipio mat zinagoma. Oh, mbona mat zimegoma? So it's always a ripple effect. So sometimes when you sit down and just look at everything, you're like, hey, by the way, in the long run, it affects everybody. All of us. It doesn't matter who you are. But because mnataka watu wanyamaze, well, watu wasonge nayo. This is why your event was cancelled.
The event was not cancelled. The venue was cancelled.
Oh, the venue.
Yes.
Oh, that's why the venue told you, cheza kando kidogo.
Yes.
Because ulienda maandamano.
Yes.
Kwani this venue is owned by politicians?
Hapana. I don't know what really happened.
Walikwambia tu.
Yeah, waliniambia tu we can't due to security reasons in the country. But Eldoret is peaceful.
Yeah.
Yeah.
Oh, wow. So umesongeza to which venue?
I'm still in the process, but niko na a number of venues.
Okay.
Yeah, I will just announce it this week.
Okay.
Yes.
Enda uipige pale Timba XO.
Yeah.
I talked to Sudi for you.
Space haitanitosha.
Oh, space ni ndogo.
Yeah.
Peleka poor place.
Yeah, so we are in talks with those types of people.
Okay. Yeah. Talk with them, find a different venue. Don't cancel the event.
Yeah, but the event is still on, 2nd of August.
Do it. Yes. Yeah.
Kama Obinna utakuwa free, utatembea.
2nd of August.
Kuja ukasalamia makuzo, juu wamenunua tickets wako wengi.
By the way, watu wa Eldoret wanakuanga watu wangu. Oi.
Itakuwa Saturday.
2nd of August niko na ruracio mbili.
Wow.
Wai hata ndaenda kwa gani? Unaona niko na nini mbili?
Yeah.
2nd of August. Yes. So kuna moja ya huyu akiwa uko Ukambani. Wacha we see.
Yeah.
You can pull up na chop, man. Unafika unapiga hapo unaambia msee niaje twende hivi haraka haraka, unafika unapata mzee ameshamaliza show zile, hata ningetulia tu sasa.
Yeah, lakini tunapiga mpaka asubuhi, so itakuwa yeah, it's through the night.
Oh, it's through the night.
In fact, we're starting with a live play and then stand up and then now music. So stand up akina Kioko nitawaita, si watu wangu.
Yes.
Yeah.
Wakuje wafunike.
Yeah.
Ah, very nice. Very nice. Ipige mazee. There are challenges like those ones.
But those are the challenges that make you great.
Yeah.
Ukiona unapigwa inamaanisha you're on the right trajectory.
Yeah, si kushtuka hata kidogo.
Hawezi tandikwa kama you're not doing. Yeah, but ukienda tu ati okay. Reception kwa ground though, apart from online, you know watu wa online na watu wa ground wanakuanga tofauti. Have you ever noticed that thing?
Nakwambia ground kila mtu ananiuliza, "Hey, pole bwana. Tuko pamoja sana." Shindwa ni nani alikuwa nani. Everybody I meet, pole bwana, tuko pamoja. So I'm like, hey, ni nani huyu?
Ni nani ako online? Nani anasema hizi vitu online?
Yeah, I went to town, I did some road show. Kila kitu ilikuwa sawa, the reception was okay. Yeah.
We.
In fact, everyone is concerned with the venue. Umeweka wapi tutakuja? Yes.
Okay. We weka, wase watakam. You know, normally when you look at, there's something I said, sijui nilisema kwa hii interview about the previous one, about unapata watu watano ni watu watano wako na pseudo kadhaa kadhaa wanaingia online, bro, unaambiwa even the people can also just be paid.
Yeah. Yeah.
And then also people thrive in misery. When people see you being trolled, being insulted, nini, that's where people celebrate.
Yeah.
By the way, have you ever noticed when good things are happening, very few people talk about it?
Yeah. Very few people tell you congratulations.
Very few people. When good things are happening, something nice is happening, hata ukiingia TikTok hawezi pata wase over 10 wamepost something nice.
Yeah.
Wacha kitu mbaya ifanyike. 50.
Kwanza hiyo barua ya cancellation ilitokea. Everybody became a blogger.
Ah, they are amplifying it.
Tulimwambia, tulimwambia. Pride comes before a fall.
Oh, wow. Oh, so it is pride for you to go on the street and say, "Stop killing us."
Yeah.
Well, mambo ni mingi.
Masaa ndio machache mzee.
Hey bro, mambo ni mingi. I pray for a day when I know we cannot think the same.
But most of them are parents and I'm like, I'm just your child. Come on.
No, those parents are the most tribalistic. Hata usijiweke huko. Wanaotokana na Facebook na TikTok ni akina nani? Si ni wamama na wababa?
Okay.
Yeah. Mbona kutukana Facebook, unaangalia hivi kwanza Facebook. Unajua Facebook is like a village, eh? So Facebook is village, TikTok is a slum.
Alafu Instagram is a girl.
Instagram is the ghetto. Alafu sasa Uptown sasa ni No.
Twitter. X ama ni wapi?
No, inaitwa Snapchat.
Oh, huko ni okay.
Kwa Wasomali sasa.
Okay.
Snapchat sasa ni Uptown ni nini, South C, South C ni nini.
Yeah. Ni kweli.
Alafu sasa Twitter sasa ni intellectuals from all over tu. Kuna intellectual ako kwa village, kuna intellectual ako Nairobi, ama kuna mwingine ana roll na intellectual.
Ni kweli. Ni kweli.
Si intellectual per se, but anaingianga hapo sana, anaongeanga hiyo kizungu ingine uko zile za unafikiria amesoma, kumbe hajasoma.
Ni kweli. But ana roll.
Ni terms tu ana Google, alafu anakama na compose tweet ya few words anaweka pale, uko like, yo, mse anakuwa amesoma, but ame research.
Ni kweli.
But Facebook is a village, yani msanii anaweza kama kusema, guy, Senge Helena ameenda kwa Obinna. Kumbe anakuanga ni mwanaume. You're like, but wana believe, wanaona kitu hivi wana believe. Sasa TikTok nao ni slum. Huko una bro, kuna mama anapika chapati hapa, kuna lodging hapa, kuna sewage hapa. It's a very small space with a lot of people who assume they know each other and they assume they're in the same level. Sasa unaweza tukana, upakwe matope, upakwe nini kidogo, mtu amerusha flying toilet imekongia hapa hivi shonde, hatujui shonde imetoka wapi, you already are smeared and everything. Now that's TikTok. Then pia hapo katikati tena kuna sponyo amekaa kuchukua dem hapo kwa slum nini, so yeye aishi hapo, lakini ameingia tu akapata maneno pia, so unapata kuna so unajua birds of a feather when you yeah.
Anarusha maneno pia yeye. They flock together.
Instagram sasa ni ghetto. Sasa Instagram unapata kuna watu wametulia, kuna watu wanataka tu kuwaluku, kupiga tu post, hawana mambo mingi sana, but pia kuna time but pia kuna time pia wana kuna time but si
Na ni wasa wana convert cash easily by the way. Wanakuanga na maneno. But pia iko na wadaku wengi, kuna watu wanapenda udaku huko.
but sana sana inaingianga TikTok, then na feed off.
TikTok.
Unaona hata mtu akicomment kwa YouTube hata Facebook anaambiwa we rudi Facebook.
Hii akili ni ya Facebook.
Unaambiwa, we rudi Facebook. Mtu akuja na negativity, we kwenda TikTok. We don't need that nini.
Yeah.
Hata in my YouTube I always see some of the ninis over there. Yeah, then Instagram nini, Twitter nao ukiingia sasa mambo ni live. Watu wanaargue na points. Pale ukienda na akili ya TikTok
Hawezi toboa.
hawezi toboa. Yeah. So don't let it get to you so much. It's a passing cloud. It's gonna come and pass. And let's see how it goes.
A storm in a cup of tea.
Oh, okay. Okay. Watu wa Twitter nikawa wamefika hapa. Okay, hiyo ni Google wapi?
Hapana, hiyo najua. Hiyo ni niliokota.
Storm in a cup of tea.
Yes. Itapoa tu.
You know what I'm trying to think?
Yeah.
How the hell do you have a storm in a cup of tea?
You see?
And you're like, yeah, exactly.
Yeah.
Yeah, like exactly. It's non-existent. Kim Komima.
Koima.
Ni Koima.
Yeah.
Pia yeye amenyoroshwa kama wewe.
Yeah. Tulinyoroshwa tu pamoja. But sasa yake ilikuwa ya last year, walitoa picha za last year.
Oh.
Because pia mimi nilikuwa kwa finance bill.
Kwani mlikuwa tu watu wa ma celebrities wawili wa Eldoret ndo walikuwa kwa maandamano?
Last year wengi walikuwa, lakini this time nilikuwa mimi peke yangu, I guess.
What happened to the rest?
Huko Yeah.
It's a sensitive crowd, eh? Oh, wow. That's interesting.
Alafu mimi, it found me when I was in Nairobi. It's not that I came for maandamano.
Oh, ulipiga Nairobi.
Mimi nilipigia Nairobi.
Oh, mimi nafikiria tulipiga Eldoret.
No, wali feel like nilikuja nikaibisha prezo bana.
Oh, yeah.
Yeah, but ni ile tu ilinipata Nairobi na nilikuwa zile za I'm in solidarity with my bros. Like it can't happen. Mimi pia ni Senge ya watoto bana. Siwezi ona watoto wakikuwa butchered like, you know.
Yeah.
Yeah. So like I was like I must stand up. Like life is beyond tribe.
We? But you know, it's a very sensitive space, eh? Everything that is happening even in the country right now, we have two types of people. There are people who are suffering and the people who wako mafutani. Wale wako mafutani are feeling, ah, it's fine, we nyamaza ni nini. The ones who are on the table, the ones who are not on the table are like, hey, what's happening? Mi nimetandikwa sana for the last, I think, 1 month or so. Naambiwanga ni mi nimekaa tu kwa hii shida yote. Juu nilibeba number 1 kwa wheelbarrow. Yeah. And I'm just like, so mnataka ni do?
Just like
Because when that happened, a lot of us identified with the president. And a lot of us bought into his manifesto. And a lot, even the people who are insulting me at you know umetoka shida unapata, even a lot of them voted for the president. You see. So you would not have foreseen what would happen. And then whatever is happening now, you know, we also have two sides of the story.
Yes.
There are people who are telling us this and this is happening in the government because they have their own agendas. And also maybe, this is what I always say, you might find maybe the government has very good ideas, but they're very poor in communication.
But how they bring it to us.
That's what I'm saying, they're poor in communication. So you might find the intentions are nice, but the way they put it out there is wrong. You see, even the way of telling the police, shoot the guys, shoot, when Murkomen said giving the police the order for whatever.
That information should have been relayed in a very good way.
Exactly. So when everybody's talking, you lose yourself in the communication because now it's a marketplace. But if you have one point of communication, back in the day, there used to be a guy called Alfred Mutua. He used to be a government spokesman. You remember?
Yes.
Alikuwa anakama anasema, you know, as a government, I want to state very clear that, you know, we are not going to be entertaining anybody who is not watching Cobra Squad. You have to watch Cobra Squad if you're a citizen. And we used to get information
fully.
But now the problem right now, everybody's getting information from everywhere. Kila mtu ako social media. Moses Kuria atasema there's no elections in 2027. Take it to the bank. Murkomen atasema police shoot people will defend you. Then huyu police mwenye aliua huyu nani juzi amekuwa pale kwa nini peke yake?
DIG, Morris,
Yeah, amekuwa pale, he's being sentenced alone and you're like, okay, okay. Then the president will come and say this, then the DP will say this, then this person, then the opposition. Now you find this, it's diluted.
Mwingine anasema don't shoot, uumize, shoot and kill.
Yes. Even the police themselves, the police are like, ah, we can't just kill. Mwingine ako like, si tunafuata order. Nini?
No.
So you find there's a dilution of communication.
Mixed reactions.
Like if they would just streamline, so tuseme, oh, ni president amesema, so president ndiye anasema, na president akisema, It is final and it's something they've thought through.
Ishako final. Yes.
We're like, okay, sawa. But now president amesema, huyu amesema, huyu amesema hivi, huyu amesema hivi, huyu amesema hivi, huyu amesema hivi. After 1 week, no, I didn't say this. So I just like, okay. So what I'm trying to say in not so many words is this. Maybe in the presidency side, they have good plans, their communication is wrong. Or maybe they have bad plans, and their communication is right. Umenipata?
Nimekupata.
The opposition side and all these other people, you find maybe they have bad plans, but their communication is on point.
Right.
Or they have good plans and the communication is wrong. And the only way you'll know is after you've elected. You see, even the people that are campaigning now, I've seen people, kuna watu wana support Matiang'i, kuna watu wanasema ni Maraga, kuna watu wanasema ni Kalonzo, kuna watu wanasema ni Riggy G, kuna watu wanasema ni Salasya, kuna watu wanasema all of these people that you're putting out there.
Maraga, Rigathi,
When 2027 comes, all of you guys will go out and vote. And whoever you will thought is the best choice might either disappoint you or come through.
or Yeah, sure.
Politics is just like a relationship.
Yes.
The only way you know if it's working or it's not working is if it's in power.
Sure.
Unaona venye dem anasemanga, mademu anasemanga, oh, 90 day rule because mi sijui kama nikikupea utabaki ama utaniwacha.
Utaniwacha, yeah.
You know there's only one way to find out.
Yes. Ikishapigwa.
Inakwanga tu ni after.
Ndio hiyo.
Walai bilai. Kuna magaidi wanangojanga 2 years.
Hata 2 years unaweza ngoja.
Ako tu ametulia tu hapo, maua nini nini nini. Ile siku tu hivi.
Anapotea.
Na kuna ule msee hata day one.
Hiyo immediately. Na atabaki.
Na hakuna penye anaenda. So normally the only way you'll know is mtu akishakaa kwa kiti ndio uko zile za, ah, huyu mheshimiwa.
Okay.
And also they're the ones that want re-election. Like for example, right now there are some that are working-ish because wanajua 2027 they want to get re-elected, then ndo sasa wafanye mambo yao.
Ni kweli.
So also normally you'll only know after it. So msipige sana wasee online ati because mtu si alikuwa, no, they wouldn't know. Nobody's God. You know after.
Yeah, sure.
Yes, you know after. So tutulie, let's try and accommodate each other. And then also another thing that I want to throw in there just as I sum up this whole conversation, everybody is entitled
to their own opinions.
Yes. The fact that I like Salasya's manifesto does not mean that wewe mwenye hupendi manifesto ya Salasya sasa unitukane.
Ni kweli.
Wewe si umependa Okiya Omtatah?
Yeah.
Kana Okiya Omtatah. The fact that mi nimependa ya Maraga haimaanishi because wewe umependa sijui ya nani sasa unitusi ama mimi nikutusi. No, wewe penda ya And the fact that, by the way, I normally see this thing in the States.
Ni kweli. Yako.
Like you see when juzi, when Trump, the election was happening, there were celebrities campaigning with these people. And they finish with the campaign and their job just continues well and they just do whatever they're doing. And people are like, okay, it's fine. We voted for this. Me, I was this side and I was this side. And
Let's move on.
Kenya ndio the only place politics ikifika, watu wanasahauingi that MC, ku MC ni kazi yake. I saw it in the last election when watu walikuwa wameenda ku... Me, by the way, I didn't campaign for anybody. Apart from carrying the president in the wheelbarrow, I was not in the campaign trail sana because watu hawakuelewana mapesa za kulipwa. I was like, okay. Na by that day kubeba president na wheelbarrow, I was not given even a shilling by the way, until now. Hata kucheka. It's not funny. Mimi nataka pesa zangu. Natukanwa bana na sijalipwa.
Kumbe kulipwa.
Walai sikupewa hata bob.
Hey, hey, pole man.
Wallahi sikupewa hata bob. No, I believed in the vision and everything.
So wewe ndio ulimbeba ufala ama ndiye alikubeba? Oh.
Yeah? Wallahi. Zote. Yeah.
Okay.
So, when it gets there, I saw MCs who are campaigning. Oh, we tunakucancel because we... I'm like, that's their job. Unajua huyo MC akikuwa juu ya roadshow truck ndiye atalipa rent.
Ndio hiyo.
Huyo dancer akidance hapo ndiye atalipa rent.
Ni kweli.
Huyo DJ akikuwa hapo ndiye atalipa rent. But hutaki wafanye na unasahau hiyo lori iko na driver mwenye labda ni baba yako.
Ndio hiyo.
Hiyo gari ya huyo mheshimiwa pia kuna driver, kuna polisi, kuna mwenye amemshonea nguo, kuna daktari anamtibu, kuna mwalimu anamfunza, kwa hao wanafanya further studies. But all those people you ignore, but you only draw the line kwa entertainment ati we musician Ben Githae.
Stick to music.
Yeah, Ben Githae, don't talk about politics, stick to music. And the politics also affect my music.
Ndio hiyo.
Because you see, like right now, we've been having a lot of maandamano. Bro, we are not working.
Ndio hiyo. Ndio hiyo.
Work jobs are not opening. You find last week we did Obinna Show Live on Tuesday. That's already an inconvenience. A lot of shops were looted. I look at people, I'm like, if we are hanging in there like this with all these maandamanos, imagine if we didn't have any maandamanos. Bro, tungekuwa tuko mbali.
Imagine. Ndio hiyo.
Sahii hata vitu ngano tumefanya mashow kama saizi, we've postponed the men's mental health awareness walk. Tuambia the next date. We were to do it on 28th, wakaweka maandamano sijui 25th. I'm like, we? Tukasukuma tena to 19th, tena hii maandamano ikakam tena juzi. I'm just like, eh.
We.
Sasa hii tumesema tu if we group a couple of men together, Mnaweza kula tear gas for no reason. So wacha tu pause, tutaisongeza mbele, tuambia the next day that we're doing men's mental health awareness walk.
Ndio.
But it's because of the perception. But you know Kenyans are in that space. Wewe umetoa ngoma ya campaign. I'm like, yeah, but the song was dope. Na nimepatiwa pesa niwaimbie ngoma kwa campaign, mimi ni Ben Githae, I'm just securing the hey, usiimbe.
Ndio.
You're like, okay. But wewe ni mwalimu utafunza. Wewe ni mtu wa kuprint ma t-shirts, utaprint. Wewe ni mtu wa makofia utafanya.
Utaprint. Ndio.
Wewe ni mobilizer, utamobilize. Nyinyi ni wamama mtalipwa kama crowd, mkuje mkue crowd mpatiwe 500, but kwa kazi yangu, watu wakwende bwana.
Mkuje. Ndio.
Me that thing mi nimesema mi imenifika mwisho. Me I've looked at it, I'm like, aye, let's stop being like that.
Entitled. Entitlement.
Yeah, but there's an English word for it.
Double standards.
Let's cut the double standard.
Yes.
Yes. Na pia we ukiitwa ulipwe utafanya tu hiyo kazi. Mi kazi yangu ni ku-MC, nimeenda ku-MC. Oh, umeenda ku-MC. Do you know that time when I interviewed during the Gen Z movement, ile ya kwanza finance bill, I interviewed Moses Kuria.
Yes.
And I also interviewed Murkomen. Bro, nilitukanwa. Tuliweka hivi poster Moses Kuria. I'm like, guys, hii ndio ofisi yangu. Moses Kuria akikaa hapa, haimaanishi namsupport.
Ni kweli.
But akienda Citizen, aende KTN, aende NTV, aende K24, aende KBC, it is fine.
Hakuna mtu anamwambia kitu.
But wakikuja Obinna Show Live, it's now where you draw the line. Oh, nini nini. But wakikaa na JKL, it's okay. Ah, bwana, watu wakwende huko bana. Let's just respect each other's hustle. Ni kazi.
Ni kazi.
Mi nimefungua roho, naona imenifika hapa. Wacha tu watu wafanye kazi zao, kila mtu afanye. It's nothing personal. Mi nitakaa hapa na president, nitakaa hapa na opposition, nikae hapa na umsi ana support president, nitakaa na umsi ana support presidency. Yote ni kazi. Mi nitauliza maswali, mtauliza maswali, nitakaa na swali zangu, nitauliza, ni kazi tu. Nikitoka watu wangu pia wapate mshahara zao.
Ni kweli.
Me, I didn't like that thing by then that I saw people telling you whatever. I was like, because of, let people have different diverse opinions. Wewe unaona iko sawa, weka kwako, unaona si sawa. The same way pia 2027 itakam, weka unaona unataka change, chukua kura, piga kura.
Ni kweli.
Kama unaona unataka change, kaa kwako. Iko tu sawa, but remember either way you are participating.
Ni kweli.
But watu waache ku double standards maze. Nimevent. Mimi nimesema imenitoka.
Imekutoka. Kutoke bana. Mimi hata umeniongelelea.
Karibu niseme kwa gari, what's up everybody? Da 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 da. But sasa unajua inakujanga na momentum. Sikuwa nimepata footing. Sasa nimepata footing vizuri. Nimepata mtu wa kusaidia as a mirror. You know you.
Ndio hiyo. Umeniongelelea.
Una nini? Yeah. Above all, we are one people.
Yeah.
Haki tupendane. This is to the police and to the citizens. Me, I that thing for watu kupiga mapolisi maze. Ilinibo kama ule polisi mama alipigwa. I was like, man, guys, come on.
Maana
Hatujafika hapo. Then also mapolisi kupiga, hatu unapata wasee kwa kona. Kuna hii video Larry Madowo alipost ile wameweka wasee kwa kona unapiga tear gas up. I'm like, guys.
ndio hiyo. These are guys hawaendi mahali tena.
And they are not even fighting with you. And they are fighting for you. And then wako na simu, mumeweka na marungu. Hata ule mwenye alichapa Arrow Bwoy na Kali, I was just like, nikaangalia, mimi nikasema aki wallahi mimi ningekuwa hapo. Ai, mimi sasa ningekuwa na police case. Hey.
Ungepita na mtu.
Hey! Mi yangu inakuwa iko tu hapa. Unanichapa juu. Juu ati anatembea hivi, ati anamchapa like, hey! Haki mimi na Munez sasa tungekuwa ndani. Mi, Munez, Omosh, Dicap, na unajua mimi nakuwa nayo mbogi yangu tu nakuwa, hey, no, tungegeuka tu hapo tuseme okay.
Unatembeanga nayo.
Sasa because hata ile kurusha ile tear gas walikuwa wanarusha pale, it's four people. First of all, you're wasting resources.
Ndio hiyo.
Like, guys, I'm not sorry about it.
My country Kenya.
Yeah, it is what it is. But we will get better. At least we are talking.
At least we are talking.
We are talking. That's the way it starts. Eh? Do you know even when the blacks were being slaves, it started a few people and a few other blacks were still snitching on them.
Yeah. Until the conversation was national.
Exactly.
Nationwide.
Ikafika mpaka sahi slavery is no longer there. Yeah.
Hata kitambo Kenya ungeongea, ungeenda maandamano. So nowadays ina happen. So inamaanisha change is coming.
Aya, wacha nijibu mtu hapa. Doris Cherop. Obinna, pia wewe ulikosa mtu wa kuinvite show.
Leta mtu kama Benja Tuigoin, huyo ni msee anaokolea wasee hawajiwezi. Hii ni mtu iko njaa kama wenzake tu. Doris Cherop, fungua show yako, uinvite wale watu unataka. Sio iko sawa? Perfect.
Wa.
So you know what? That's the same thing I told you. People will come on your platform and tell you what to do. And you do know you can just stop watching. Yeah, watch tu hiyo ingine. As if kwa hii platform sijaleta watu wenye wanasaidia watu wengine. Na kwa hii platform, okay, tukileta mtu mwenye ana hustle kama watu wengine. Utaki kuleta watu wana hustle kama watu wengine, alafu hao wana hustle kama watu wengine wataletwa na nani?
Ni kweli.
Yeah, this show is all inclusive. That's what I was just saying, but you're not listening because you are so blinded with the hate and malice. You just focus on other things. This is a young man mwenye anajituma, anafanya mambo yake, ana inspire other young people, but umekaa chini unasema, hey.
Na tumesupport many young people. Tukiadvertise hizi mabiashara tunawalink. Unajua you're giving you information. Ukiingia kwa inbox yangu wametuma papers zao zimejaa, nitafutie kazi. Some of them hata najaribu kupiga simu, kuna kazi kwa hoteli, kuna mtu anaulizia peana. So it means it's a platform to help them also, but people don't see.
Watu wengine waonangi. You know, there's an example I did the other, I think it was the other week. I told people how our industry works. I told them how we provide employment. I think it was an interview I did somewhere. And I did an example of me doing a music video, me doing a song. You see, when I do a song, someone will just say, ah, ni wimbo tu, mtu aniambie, we, wacha kuimba ama whatever. But you've not seen the people who got money from that one song. And I counted the music producer. If I put guitar, the guitarist, msee mwenye atakam kufanya sound engineering, nichukue video director, video director kuja na cameraman, cameraman akuje na mtu wa lights, mtu wa lights akuje na wase wa boom mic if we need.
Video, mtu wa sound ndio hiyo.
Okay, aya, tutafute mtu wa makeup. Aya, mtu wa makeup atakuwa anapaka the love interest ama whatever it is.
Ndio hiyo.
Alafu kuna mavixen wengine kama watano.
Stylist pia
Then kuna stylist.
ndio hiyo.
Stylist anakujanga na assistant. Then kuna location. Then kuna props. Then hao watu watakula lunch. Then kuna locomotion to the venue. Yani it's a whole industry, but utaangalia kama kitu tu moja, unaangalia hivi ngoma, unasema nini? My friend, by the time it's done, there's 50 people who have benefited directly. 50 people ameingia na za cabbage kwa keja hiyo day. Na 50 people, kuna msako na demu yake, kuna msako na watoto wake, kuna msako na nini. So before you just, this for the young people who are watching, before you see any other young person doing something small, don't, au mna msana anaendesha nduthi, umeanza kumchekelea, wewe kwenda unaendesha tu nduthi. Hiyo nduthi akitoka hapo ako na wife, wako na mtoto, mtoto ako shule, na hiyo shule kuna mwalimu.
Ndio inamulisha.
So msi akilipa school fees, hii school fees inalisha huyu mwalimu, huyu mwalimu analisha familia yake. Like, it is an ecosystem, it's a chain.
It's a whole chain.
But because we're just limited with here, but anyway, you can't carry everyone. Not everyone will go to heaven anyway. Wengine tutakuwa tunawaangalia tukiwa huko juu tukikunywa asali na maziwa.
Tukiimbiwa nyimbo.
Tunasikia harufu ya nyama choma, tuko ya, huyo ni yule alikuwa na comment. My G, kuna kitu tumesahau? Kuna kitu tumewacha? Tumesema kila kitu.
Niyo event tu, niambie watu event bado iko. Event, it's a Tosma Jehovah experience. Inamaanisha si ni God. Ni God man, it's been God.
Okay.
The event has faced a lot of challenges, but I hope it's going to work because it's good.
Pause right there. I did my first ever stand-up comedy special. If I tell you the challenges we went through, including the day of the shoot. Let me show you something. I'm not going to post it, but let me show you something. This is to encourage you. I was to post this one. Nikaambiwa nisipost. This is the day of the event. A few hours. Let me see. It's just somewhere here. Wacha nikupange. So I can just encourage you kidogo. Hiyo ni Munez. I'll show you the whole of it after, and then I'll explain to you. Because I decided, I chose peace.
So nimeacha vita za online kidogo, niliambiwa na management niwache kuongea sana, mimi huenda nimechoma.
Sana.
So this was the day of the event, hours to the event, and then 1 hour to the event, bro, nje ilikuwa imechrome hivi.
Watu wamekuja.
Bro, hapo nje ilikuwa imechrome, ndio hii.
Hiyo ni nje.
Bro, hapa ni nje.
Kwa ticketing.
Wote washachukua ticket zao, and we were not selling any tickets on location. These were pre-sold tickets.
Wow.
I'll also explain to you why hapo nje ilikuwa imechrome hivyo. Wacha nisiongee sahi because mambo ni mingi.
Okay.
But guys were trying to jeopardize the event till the last minute. But God ni nani?
God ananga ndugu huku mwenye anaweza fanya hiyo.
Bro, Mungu si Athumani, si nyanyako.
Si Kimani. Ndio hiyo.
God, if God says it's gonna happen, when Jesus says yes, bro, it's gonna happen. So you see your event, take heart. When you see it happen, like, and someone told me, was it Robert? Because Robert is normally very spiritual. Ama someone akanambia, when you see all of these challenges, it means it's gonna be successful. Bro, mimi nilikuwa nimefika mpaka hapa niko tu zile za. So that one. So I was just telling you, isikupe pressure. Ukiona imepigwa vita, imefanyika nini nini nini, there's something great that is coming.
Amen.
Yeah. Tickets zimeuzwa zote?
Zimeuza.
Umemaliza?
Bado.
Wanapata wapi ticket? Dot?
www.soldoutafrica/Helena. Sold out Africa.
Sold Out Africa.
Yeah.
Okay.
Stroke Helena.
So he, okay, them, okay.
She's
SengeHelena is having a show.
Yes.
Sindio?
Yes.
Yeah, get your ticket, support the young man.
Africa.
www.soldoutafrica stroke Helena.
Stroke Helena. Yeah.
Okay, I'm a forward slash Helena. Get your ticket over there. Support this young man. Is doing an amazing thing for the partners and whatevers. Also, you can reach him on email. You have an email?
Yeah.
Uh-huh.
Tosmajehova@gmail.com.
Huh?
Tosmajehova@gmail.com.
Jesus.
TOS Majehova.
TOS Majehova, like Jehovah Jireh.
Yeah. Yeah.
Okay.
Isn't it God? It means isn't it God at gmail.com.
Ah.
But in Kale, tosmajehova@gmail.com.
Nimekupata.
Yes.
tosmajehova@gmail.com.
Yes.
For all the partners, you want to support a young man doing an amazing thing, msupport. Amepigwa mavita, lakini ukiona unapigwa vita, something good is coming.
Yes.
Yeah. It's like the pregnancy of an elephant. Takes a while. But once the baby steps, everybody in the jungle knows another champion has come through.
That is Amen.
Na pia usi stop. Endelea nayo bro, if it was easy,
Siwezi stop. Kila mtu angekuwa anaifanya.
kila mtu angekuwa Michael Jackson.
Ndio hiyo.
Unasema, unafikiria ni rahisi? Kila mmoja wetu tungekuwa Bien. Ingekuwa ni rahisi. Unajua ni kwa nini Bien ana tuko peke yake? It's not easy.
Ni juu is putting extra hard.
Bro, na pia ameweka work na amekazana and is not give Bien, bro, Bien is overworking.
Ni kweli.
Ako hapa, ameenda UK, ako wapi, amefanya collab wapi, ameimba wapi, amefanya nini, amefanya, anajituma.
Ni kweli.
And all the other people that also sing doing amazing works. Sahii tuko hapo Obinna Show Live is 14 minutes past 2 a.m. Kesho niko na media tour ya Keletu Kaseo from morning.
Yeah.
Hizo maukamba nenda mpaka Ukambani. Na tutaipiga.
Na bado utaipiga and still show up.
Tutaipiga bro. Kama is easy, wewe unataka rahisi, we lala.
Ni kweli.
Ifika amka asubuhi angalia sema, hiyo weather ni baridi, vuta blanketi, the easy way out. So nayo, as we're going to wish you all the best. We'll continue. Davido, let's put the link for buying the tickets hapo kwenye comment section, so you can find the link below, hapo kwenye description na comment section. Let's support SengeHelena so he can continue entertaining us.
Yes.
Alrighty. Social media handles, watu wa kufollow, wale Team Obinna, wale wanatucheki.
Senge underscore Helena. SengeHelena all over.
Okay.
Yes.
Alrighty. So with that one, we've come to the end of today's Obinna Show Lives. We had two other guests that would come today. We have the MP from Wajir South. He's going to come next Monday, inshallah. And also we have Ole Matope, pia anaenda kukuja next Monday, inshallah. Alikuwa na last minute emergency. Angekuja tungepiga, tungetoka hapa 4 am. Si mnajua venye sisi tutoka, saa ingine tutoka hapa 5 am. Nayo nayo. But mambo ya God. But thank you very much for watching. Thank you very much for listening. And thank you very much for subscribing. If you have not, kindly subscribe. And we have a brand new show that is coming up soon. You're going to see it. It's something interesting. And trust me, you're going to love this one. Good night. God bless you. I'll see you guys on Wednesday. Pale kwenye Zabe, inshallah.